Anzisha Afro Shirazi. Jamani, hizi nyimbo yani zikiwa zinaimbwa
Mhm. Mm.
Mm.
kiukweli huwa ndani wenyewe wanasema inauma kwa moyo,
Mm.
Ndiyo kabisa.
yani ndani ya moyo kweli kweli, kwa sababu kama si mzalendo hizi nyimbo uweze ukajua nini maana.
Mm.
Mm.
Lakini kama Mtanzania Mzanzibari unaelewa kwamba wazee wetu walipambana, walipigana, na ndio maana leo tunasema heko hayati Karume, heko hayati Mzee Nyerere, heko Kawawa, heko na viongozi wote ambao wamepambana kutupatia sisi uhuru.
Kabisa. Mm.
Sasa hivi tunajimwamba fai, tunavimba, lakini kama wao wangesema hatupambani, hatupambanii, hatupigani, sisi tungekuwa wapi?
Mhm. Tunashukuru sana. Ndo hapo ndo jambo la kujiuliza hilo.
Kwa sababu walichofanya ni kikubwa sana. Mpaka sasa tunasema tuko huru, sisi hatukuweza kutumia hata kiwembe.
Mhm.
Kwanza tulikuwa hatupo.
Mm.
Lakini wenzetu wamemwaga damu, wamezitoa roho zao. Na ndio maana ikifika Januari 12 basi watu huwa wanasikitika, wanalia, wanaadhimisha huku wakiwa wanakumbuka waasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Kabisa.
Wimbo mzuri kabisa. Heko pia DJ Father, kwa sababu na yeye maana mkono wake huu
Ametukumbusha.
Ehe.
kabisa kabisa.
Wana Safari Trip Orchestra ndio waliingia studio baada ya kuona yale ambayo yamefanyika ndani ya Baraza la Mapinduzi, na sasa hivi tupo katika sherehe za Mapinduzi.
Okay.
Mm.
Waasisi wetu ikiwa tunatimiza umri wa miaka 62,
62.
Mbili.
takriban bado miaka miwili kutimiza, nadhani wenyewe wanakuambia karne, si ndio? Mwaka 1964 ndio tulipata uhuru hapa, si ndio?
Ndio sasa hivi tuna miaka 62.
Miaka 62.
Mm.
Sasa tuangalie mpaka sasa hivi kitu kikubwa nini ambacho alikuwa analilia viongozi wetu wawili? Kuilinda amani ya nchi hii.
Ndiyo.
Kabisa.
Hakuna kitu chengine zaidi yote, watu kuwa huru, watu kuwa umoja.
Watu kuwa huru, wafanye mambo yao.
Kuna watu hizi nyimbo wakizisikia kama ulivyozungumza, wewe unaweza ukawa unatikisha kichwa, lakini kuna mtu analia.
Kabisa.
Analia kabisa.
Kuna watu hawataki hata wazisikie hizi kwa yale manyanyaso ambayo yalikuwa yakifanyika kipindi kile cha ukoloni.
Naam.
Kwa hiyo ifike wakati lazima mtu uweze kukaa na kufikiria kwamba hichi ninachokifanya wazee walipata tabu ipi? Umenifahamu?
Kabisa kabisa.
Unapoambiwa amani, basi ujue kwamba hiyo amani sio mdomoni. Angalia sasa hivi kuna vitu vya mitandao na kila kitu, angalia kwamba hao watu wanaokimbia kimbia sio movie.
Mm.
Ya kweli.
Umenifahamu? Kuna watu wanatamani kutoka huko uliko waje hapa Zanzibar.
Yaani mambo ya kweli kabisa.
Yaani ile kama mtu achomoke tu aruke kwa
Kabisa. Mm.
Aletwe Zanzibar, Tanzania.
aletwe hapa kwa ziki na shida. Usiombe machafuko ndugu yangu.
Kabisa.
Amani ndo kila kitu katika maisha ya binadamu.
Na wengine watu walikuwa wanasema hebu tujaribu itatokea nini?
Mm. Mm.
Ndugu yangu, amani haijaribiwi wala ichezewi.
Amani haijaribiwi. Haichezewi.
Maana waangalie wanaulia katika mataifa mengine. Mtu nchi yake haitamani.
Kabisa.
Kabisa.
Mhm.
Anatamani sijui awe mkimbizi sehemu yoyote ile, lakini nchi yako wewe uitamani.
Kabisa.
Jamani, amani, amani, amani ndio kitu muhimu ambacho sisi hapa tunakipambania. Na kiukweli kama alivyosema DJ Father, hakuna kitu ambacho unaweza ukajaribu kwenye amani.
Hakuna.
Unachotakiwa ni kuilinda tu. Huwezi kuilinda, bora tulia.
Kabisa.
Manake wewe kulinda huwezi, lakini usituchafulie. Wewe tulia, tutakulindia sisi.
Usichafue wala usiharibu.
Mwenyekiti, mimi nakwambia kitu kimoja. Utake usitake. We furahi, utake usitake. Umenifahamu eh? Ifike wakati jiulize. Ukiangalia tu nyuso za wananchi katika nchi fulani, kila mwenye nchi anatabasamu, anakwenda anapopataka,
Ndio. Naam.
Ndiyo.
anafanya anachokitaka.
Kabisa.
Kuna nchi mtu kimuona tu unajua huyu mtu hofu imemjaa kwenye nafsi, anajua hajui wapi pa kukimbilia, timu yote inaweza likatokezea. Kwa hiyo ukiangalia wananchi, hata wewe ukiangalia sura yako unajua kabisa huyu mtu ana amani.
Kabisa.
Sasa usisawishiwe na mtu ambaye hajui maana ya nini amani. Hicho ndio kitu kikubwa. Watu wengi hawafahamu nini maana ya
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 amani.
amani.
amani
Sasa
Na jamani, wanaoteseka wengi tunakutwa sisi wakina mama, wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, au ndio wanaingia kwenye kundi kubwa sana ambalo linateseka pakitokea
na watoto ndio.
hawajui wapi pa kukimbilia mama.
machafuko. Hatujui. Na kwanza hatukimbii. Yaani sisi Father
Mm.
Na hapo hapo
hatukimbii. Yaani mnaokimbia ni nyinyi.
Unabaki mtume, mtu anakamata kichwa mtume.
Yaani hiyo anakamata kichwa, amemkamata mtoto wake.
Hizo nguvu za kukimbia mtu nakuwa huna. Mm.
Toba roho yangu, subhanallah, Mungu nilinde, lakini mtoto wake na yupo hapo hapo.
hapo hapo anakufa na wanawe.
Anakimbia wapi? Kwanza akikimbia anamuona mtoto wake yule pale, akimbii. Sasa wewe unakimbia huku unasema mama watoto wakamate hao, walinde vizuri, kaeni ndani msitoke. Lakini wewe Hupo.
Anahami roho yake.
Mhm.
Kamata bati.
Bati.
Tafuta poro lilipo.
Nini?
Kwa hiyo jamani, tulindieni amani, kwa sababu wanaoteseka wengi ni wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, wazee wetu hawana pa kwenda, pia nao wanahitaji amani.
Kabisa.
Kwa hiyo pakichafuka tu unakuja kukuta wazee wetu nao wanapata madhara makubwa.
Ndio.
Jamani, tumeanza hivyo na tutakuwa tunaanza hivyo kwa sababu tunakoelekea kwenye siku muhimu sana.
Za mapinduzi, sherehe za mapinduzi.
Kabisa.
Tunajimwambafai hivi sasa yetu kwamba tulijikomboa, wazee wetu wamepambana. Hivi tunavyozungumza miaka 62 hapa hapana. Au father vipi?
Ha?
Vipi?
Mimi nimekula chumvi, sio neno.
Hata ule sukari.
Bado bwana.
Yaani ale sukari licha ya chumvi kwa 62 hapana.
Bado. Bado.
Atale ndimu yeye.
Na kama 62 ingelikuwa hatunaye, na hata kama tungekuwa naye angelikuwa kwa mkataba.
Kabisa.
Mimi mkongwe.
Na pia singekuwa na mkono wa dhahabu.
Kabisa.
Miaka 62 tena na mkono wa dhahabu kichi kichi, wapi? Tungeuita mkono mwingine, lakini sio wa dhahabu.
Sio dhahabu tena.
Mkono wa babu.
Basi.
Babu wa ma DJ.
Babu wa madije. Kiukweli sisi tuna furaha kwa sababu tukizungumzia miaka 62 sisi sote hapa tulikuwa bado hatujazaliwa. Kwa hiyo tunawazungumzia wazee wetu.
Kabisa.
Lakini namna tunavyoyaenzi sasa hivi tupo sisi wajukuu.
Amina Mtego unaninyima pensheni.
Kabisa.
Kwani subiri, unapendelea huko? Kuna watu wanakataa. Kuna watu wanaokataa.
Nini uzee?
Haukataliki.
Ndo namwambia father, yeye anasema namnyima pensheni.
Unamnyima pensheni.
Wewe una
Mimi kama nitapewa sasa hivi haina shida.
kwa vigezo gani sasa?
Haujatimia kwa sababu lazima uwe na vigezo maalum.
Apewe kwa vigezo. Subiri ufikie ndugu yangu. Father anatamani kuwa mzee. Na akifikia mzee huyu Dida ndo hapo
Atataka ujana.
Atajirejesha nyuma miaka.
unaanza kumwamkia shikamo. Nini nini bwana? Ni uli
Unaniamkia, unanitaka kunyima nini?
Unaniamkia iwe nini?
Umesikia?
Eji yetu sawa, isipokuwa mie pilika tu zilikuwa nyingi.
Au anaamkiwa hivyo anavyoitikia poa. Shikamoo babu. Poa tu. Ujambo, nyumbani hawaja.
Nazidi ukiitwa wewe mzee. Mimi mzee, mimi kijana bwana.
Jamani hatari. Si tumeanza hivyo ndani ya Chapuo kama kawaida yetu, tunaelekea Januari 12. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu hivyo vitamu vitamu. Mkono wa dhahabu pale atakuwa yeye anasababisha katika vitu hivi. Na wala usijali, kuna mambo mengi na mazuri utayapata hapa. Kwa yule ambaye anazitamani kipindi kama hiki, watu wengi huwa wanajua, wanasikiliza ZBC na kuangalia ZBC TV na kusikiliza radio, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapatikana mahala pekee kwenye radio yao hii ya ZBC, radio ya taifa.
Kabisa. Kabisa.
Mtu anakuambia mimi kipindi hiki si riziki kama sijasikiliza hivi vitu hivi, sababu vinamkumbusha, yani anatamani, anaburudika, anajua watu wamepambana. Sisi tunakukaribisha sana ndani ya Chapuo, Chapuo la siku ya tatu ndani ya wiki, kuanzia siku ya Jumatatu, lakini leo tuna siku nzuri kabisa ya Jumatano, siku ya tatu kabisa, Januari 7, 2026. Bado tupo kwenye harufu na maua maua na yale mambo mazuri kabisa ya mwaka mpya 2026. Hivi tunavyozungumza kila mmoja amepanga malengo yake. Na kuna watu wanakuambia hata akikumbuka kununua ile soda anakumbuka anarejesha.
Anarejesha. Maana
Anakwambia nimejiwekea malengo fulani bwana.
Anaenda
Acha nirejeshe.
anataka kuhakikisha yale malengo yake ya mwaka 2026 yanatimia, lakini jamani, mwili haujengwi kwa matofali.
Umeona? Eti father,
Kabisa.
Siku moja moja imo.
kuna watu wanajinyima mpaka hata kunywa kile kizuri mwaka huu, anasema lazima nitoboe. Naambia jamani, mtakuja chana.
Nilimsikia mpiga picha, yule mpiga picha wetu anasema mwaka 2026 anataka kuongeza kidogo.
26 aongeze, kwani tayari?
Toba.
Hebu subiri.
Ataongeza mwanzo yeye DJ wetu.
Hadija, friji bovu.
Ataanza yeye kwanza DJ wetu.
Hadija, kuna friji bovu. DJ ushavujisha siri.
Subiri.
Sio siri, michango muhimu.
Michango muhimu.
Sasa kama yeye anataka kufanya kimya kimya na wewe ndio ushatoboa.
Hakuna kimya kimya.
Wapiga picha wengi tunao.
Mimi
Wapiga picha wengi, sijamtaja yupi.
Wengi. Wengi.
Kuna wapiga picha wengi ZBC.
Lakini father, swala la kuongeza uwe na kifua.
Anze yeye, na anze yeye mfano.
Alafu la mtu uwe na kifua kwa sababu mwenyewe huko anamsikiliza. Lakini sema
Hakuna kifua.
Hilo swala usilete masuala ya kifua.
La.
Swala la kuongeza ni swala la muhimu. Kwa sababu kwa sisi tumeambiwa tuchukue wanne.
Maamuzi tu kabisa.
Subiri.
Tukisema tuache wengine wanaenda wapi?
Na mmeambiwa mwanze na mathna.
Tuko tunakaribisha sasa yale mambo ambayo hayafai.
Subiri.
Amina,
Subiri.
Kwa hiyo mimi nashawishi watu wengi kama kweli
wameambiwa
Anashawishi.
mwanaume uko vizuri, oa, na unaambiwa ukioa mke wa kwanza pengine upati mafanikio.
Oa pili, ongeza.
Umenifahamu? Oa pili pia bado upati mafanikio. Oa watatu upati bado mafanikio.
Ongeza wanne.
Maliza nne utapata neema.
Subiri.
Watu wanne unao, neema isiingie
Mimi
Sasa hapo usije
vipi?
Utapata neema na rehema.
ukaanza ukamkuta mtu anapita njiani peke yake anaongea ukasema labda chizi. Hapana.
Father, usihamasishe wenzako.
Nusra zile. Kwa nini?
Dusra hizo.
Hebu tuanze na wewe.
Najua kina mama wengi hili swala hamlipendi.
Mimi napendelea.
Hakuna cha peke yako.
Hebu sawa, subiri. Hivi unaambiwa sadaka huanzia nyumbani.
Ndio.
Hili jambo si zuri?
Anza wewe.
Si lipo vizuri?
Anajipanga, anajipanga.
Kwanza hebu manake hamasisha tena, umezungumza kimkakati. Yaani leo nilikuwa nakuangalia hapa, yani unavolichangamkia.
Ndio.
Sijui uongezeni.
Anazungumza kwa hisia.
Hebu tunataka na kauli yako.
Ya nini?
Ya nini?
Ya kwanza wewe.
Ya kuongeza?
Yana yeye anajipanga.
Haina shida, mipango kwanza.
Yeye anapanga lakini yuko tayari kuwahamasisha wenziwe.
Ambao washajipanga. Ameanza vizuri DJ. Hamjamuelewa tu.
Mimi sitaki kumuelewa.
Mimi DJ nimekuelewa. Waliokuwa washajitafuta, washajipata, waanze.
Lakini na uadilifu.
Hivi DJ hajajipata?
Bado anajipanga.
Azungumzie na swala la uadilifu. DJ,
Naam.
Amina, usione mambo safi.
uadilifu muhimu. Licha ya kwamba wanahamasisha watu, lakini wahamasishe vile vile wafanye uadilifu.
Wewe unakubali kuwa na mke mwenzio?
Mimi mbona ninaye? Na
Haya.
Umeona?
ninatamba naye mjini.
Kwani si wanachapuo tuna shida?
Chapuo.
Chapuo, sisi hatuna shida. Njooni tu.
Alotaka kuingia anakaribishwa.
Naingia.
Aingie.
Wanakuambia raha ya mume muwe wanne.
Tena.
Sema unasema mdomoni tu.
Sadakta, sadakta, sadakta.
Kabisa. Kabisa.
Kwenye nafsi najua hata siku moja.
Mimi nakwambia father naye na ninatamba naye mjini.
Katika wanawake 7 basi utapata wawili. Unamkuta mtu yupo na mke
Angalau
Sorry.
mwenziwe, wanakaa wanazungumza, lakini ndani ya roho huyu ataondoka nini?
tumepanda level yetu iko vizuri. Na bado tu hajachuja.
Yani anaomba litokezee baya la yule, alafu
Aondoke.
ili upate kujua kama mambo mazuri. Basi litokezee baya. Usitegemee kama mke mdogo atamtetea. Mungu mwache, sijui na nini na nini, hata siku moja.
Hatari kweli kweli. Jamani wanachapuo, tumeanza hivyo, lakini DJ Faza amelihamasisha jambo, lakini sisi hapa tutalichukua ile kama kampeni kumhamasisha yeye kwanza. Maana sadaka huanzia nyumbani. Unakuwaje wewe umelidhatiti kwa mwenzako alafu kwa
Uko tayari?
Jamani, tunaulizwa, Muhenga anatuuliza kwani hapo kwenye chapuo,
Niko tayari. Niko tayari vipi?
Uko tayari?
Amina, tunaulizwa kwani hapo ana chapuo, pana jimbo ambalo liko wazi? Jamani, majimbo yetu sisi yote yana wenyewe.
Yote yamezibwa, yana wenyewe.
Majimbo yametimia humu ndani.
Yana wenyewe.
Nauliza tuko tayari?
Father anauliza, anamuuliza nani kwani kama yuko tayari
Kwani iko tayari vipi?
Anamuuliza Amina au?
kuongeza?
Ili
Nakuuliza ninyi tu, mko tayari waume zenu waoe?
tuko tayari.
Tuko
Sisi tuko tayari.
Tuko tayari jamani, tuko tayari.
tayari. Ongezeni, ongezeni baba.
Na wewe uko tayari?
Tuendelee na segment nyingine.
Na wewe uko tayari?
Mjadala uishe.
Segment imeisha hiyo.
Na wewe uko tayari?
Utakuja kuona.
Anaonekana anasema jamani nyumbani huko.
Nakonekwa.
Jamani tunawakaribisha sana kwenye Chapuo. Mimi naitwa Amina binti Mchezo. 6 kamili itakwambia bye bye, lakini kwa sasa spidi zetu kama kawaida 120. Tupo uwanjani, tumezima zote hivi sasa ni ZBC TV Radio pamoja na YouTube, na tunapatikana huko duniani kote, tunaambiwa tunakonekwa. Msemo wa DJ Leumisi. Tunakonekwa huko live bila chenga, vipengele vyote vipo.
Live bila ya chenga.
Mikasa Uswahilini tutakuja kuzungumza hapa leo nini, na mkasa huu wa leo ameuleta DJ Father. Si mikasa Uswahilini leo sikasema DJ Father hapa.
Hatari.
Leo wa kwake huu. Na atautambulisha yeye hapa, ninampa hiyo nafasi.
Basi. Limepita hilo, limepita hilo.
Mambo siwezi kukiuka kiti hicho. Lazima utambulishe mwenyewe.
Jamani. Haya jamani, sisi tunawakaribisha sana. 4 kamili tumeanza, lakini 6 kamili tutakwambia bye bye.
Aya, sisi humu ndani jamani tumeamka na full shangwe, full tabasamu kama kawaida yetu, na hii yote jana naamini tulikumisi.
Jana ilikuwa tuna ule uzinduzi wa kuzindua flyover yetu moja ya matata hatari.
Mm.
Yaani Zanzibar nzima hiyo flyover imeanza pale.
Kabisa.
Hayo mengine kama kuna na maeneo mengine itaendelea, lakini ya kwanza imeanza Mwanakwerekwe. Kwa hiyo naamini leo tumekuja na tabasamu na DJ hapa ametuchangamsha kweli kweli. Maana sijui hata kile kijambo alikianza nani. Maana imeshakuwa shida. Meseji nyingi. Tunaulizwa hayo mambo kweli wanachapua. Sisi alhamdulillah.
Mm. Ndio.
DDTIDA Mama yake Hassan, Hadija Hassan, hadi pale 6 kamili za mchana sisi tutakwambia kwa heri, tutaonana tena siku ya pili ikiwa ni Alhamis kesho kwenye Chapuo.
Hatuna wasiwasi.
Mm.
Lakini kwa kweli leo tumefurahi zaidi. Yaani aliyekianzisha kile sio segment, lakini kile kijambo
Kijambo.
kimeamsha amsha.
Nimekugusa.
Mm.
Maana yake mimi niseme kweli leo nimekuja kazini lakini ilikuwa mood off. Lakini sasa hivi alhamdulillah mudi imenitengezea mudi vizuri.
Mm.
Kabisa.
Mudi amekuja. DJ Faza asante.
Na ndio maana tunasema vipi? Tunasema lazima tuwe na furaha zetu. Tukishakuwa na furaha tunaambukizana humu ndani. Tukishatoka humu ndani tunamwambukiza na yule mtazamaji na msikilizaji. Tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa. Katika suala la uzinduzi wa jana bwana Hadija, mie leo nikasema naungana na Kirobo. Si ulimuona jana Kirobo?
Hataki kulipa pesa.
Taka azungushwe pale pale.
Yaani mambo ya kupanda gari tena makonda na madereva wanisikilize kwa makini bwana. Konda wa uwanja wa ndege Bububu, wa Kianga, Kisauni, na konda wa Mtoni bwana, mambo ya kupanda gari ukanizungurusha mimi na kurejesha nyuma na kushtaki. Flyover ipo kwa ajili yetu. Kwa nini utupitishe njia nyingine wakati sisi ndo tusharuhusiwa, si ndio? Lakini niseme kwamba mimi ni mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Na katika kuthibitisha hilo kwamba mimi ni mama mipango, maanake kuna siku Amina aliulizwa hapa, hiyo mipango ipo Mipango si lazima nikupe pesa lakini nikikupa maneno mazuri, maneno matamu ukayafanyia kazi lazima ufanikiwe kwa namna moja ama nyingine.
Mipango gani?
Nasemaje? Katika maisha bwana, usitegemee ama usizipigie hesabu pesa za kuahidiwa.
So za kwako kwanza na pia unazo.
Haijalishi kwamba umemkopesha Hadija au Amina ukaambiwa kesho nakupa, au kuna watu maalum, manake kuna watu wakiwa na shida wana watu zao maalum,
Mm.
Kabisa.
wakiwaahidi hao wanakuwa moja kwa moja wanawapa. Ushafahamu? Lakini kumbuka yule mtu alokuahidi na yeye pia anakuwa na shida zake. Inawezekana siku aliyokuahidi atakupa pesa na yeye katokezewa na tatizo lake. Kwa hiyo katika mipango yako, aidha iwe ya harusi au iwe ya biashara, panga hesabu pesa ulizokuwa nazo mkononi, lakini sio katika hizi 300,000 Hadija na 100,000 kesho atanipa nitafanyia hivi.
Hunayo, huna, sijakupa bado.
Huwezi kufanikiwa kwa sababu unaweza kumwendea Hadija, Hadija pesa zake yeye mwenyewe anasubiri upatu, na upatu huwezi kupewa mpaka watu watimie, si ndio?
Utimie
Jamani, tuishie hapo, lakini usipigie hesabu pesa za kuahidiwa. Naitwa Asha Hamadi.
Hapo hapo Asha, niongezee kabla ya DJ Father hapo kwenye usipigie hesabu fedha za kuazima, lakini pia za
za kuahidiwa.
Za kuahidiwa.
kuahidiwa, na pia watu wasiweke ahadi za uongo, sababu sisi binadamu tumewekewa roho ya tamaa. Vipi DJ Father, utaniwekea ahadi kwamba nitakupa fedha alafu na mimi kule kwenye kiroho changu kinajisemea huko?
Ndio.
Ushapigwa na chuma kizito Amina.
Ndio.
Tusiwekeane ahadi ambazo hazitekelezeki. Huna fedha ya kunipa, nyamaza kimya.
Usiniahidi.
Tuliahidiwa simu hapa mpaka leo.
Inatafutwa, inatafutwa.
Niliambiwa anataka kunyang'anywa mtu
Mpaka leo hujaletewa.
mpaka leo.
Jamani, mimi naitwa Asha Hamadi, mamake na Shahzade, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini.
Mm. Haya, mkono wa dhahabu.
Mimi naitwa DJ Father.
Mm. Mkate mgumu mbele ya supu hakuna.
Nishamaliza.
Na akiba haji
Chapuo.
Chapuo.
mjini bila mtu.
Ukimwona mjini ameletwa huyo, ametumwa.
Ametumwa huyu kabisa kabisa.
Na bora aletwe kuliko akitumwa.
Ah, kitumwa hatari.
Akitumwa anakuwa hatari.
Mimi nasema kitu kimoja kikubwa zaidi.
Ah. Mm.
Sasa hivi tupo katika kipindi hichi cha mapinduzi.
Mhm.
Kwanza jana timu zilikuwa zinacheza vizuri pale ndani ya uwanja wa Amani, na watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Kikubwa zaidi watu Wanaisubiri ile siku yenyewe ya fainali nani na nani. Hapo ndipo sasa hivi watu tunapasubiri hapo. Kwenye mpango mzima wa soka. Tumemsikia hapa Ikram, Kidema, Abdalla Musa, Mkoba Unyonge, na wengine kadha wa kadha. Ladha zinanogeshwa na soka.
Kabisa.
Ladha zinanogeshwa
na
Na soka.
Lakini nilifurahi sana jana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi alipozungumza ni flyover ya kwanza kuzinduliwa Zanzibar, itabaki kwenye historia. Ni kweli Ilinikumbusha nini mimi bwana?
kabisa.
Mimi bwana nilishai kupigwa pale bandarini feli. Nilishuka pale, kuna ofisi moja inaitwa PPF House. Nilikuwa naenda kudai mafao sehemu fulani hivi katika kupita pita kwenye maisha. Kwa hiyo kule niliacha kule, nikabidi nikachukue mafao yangu PPF House. Niliposhuka pale bwana, nikapanda bodaboda. Ndio kanikumbusha yule kirobo sasa. Bodaboda hawa. Nikamwambia bwana bodaboda, nipeleke PPF House, iko kama hatua mbili tatu tu pale, ukishuka tu pale bandarini Dar es Salaam. Yule bwana alichokifanya akanizungusha huko kwa kutaka ile hela iwe nyingi. Mwisho wa bara akaja akanishusha pale mwi. Niliposhuka kufanya mambo yangu kumaliza, sasa nageuka hivi naona boti zile pale. Huyu bwana mbona huko? Nikaulizia jamaa akaniambia unaenda bandari, si unapiga mguu tu hapo.
Unakata tu bwana.
Bwana nilicheka sana.
Ucheke tu.
Nilicheka. Kwa hiyo Kirobo jana alipozungumza ile masuala kwamba anataka apitishwe juu ya daraja, akazungushwa huko. Pale kanikumbusha kitu. Kiukweli ni vitu ambavyo vinakuja, na aliyekuja leo atapokuja baada ya miaka miwili tu hapo mbele Zanzibar anapotea.
Kabisa. Na kushangaa atashangaa.
Zanzibar anapotea. Ila tuambie wanachapuo, kwa kipindi hichi tunaweza tukawa tupo kwenye chapuo dakika 0 tu. Tukawa tunapisha ubii za maendeleo
kwa sababu ni mapinduzi yetu sote.
Kwa hiyo pale ambapo chapuo umeiona basi tutakuwa unaiona. Haipo tutakuwa tunaangalia kile ambacho kinafanyika kwa wakati ule.
Na hicho anachokiona kwa wakati huu ajue kimo kwenye chapuo.
Na jana wanachapuo tulikuwa Mwanakwerekwe kwenye flyover. Nazunguka tu. Aka yetu ile. Jamani, tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini. Father, vipi huko? Uko poa kwenye mikasa Uswahilini?
Fresh.
Ngoja tuwasikilize. Alafu tutarudi hapa tutazungumza kwa pamoja.
Tabia ya kuazimana nguo watu si nzuri kusema la kweli, na hasa kwa wakati huu tulionao. Kwanza wewe utamwazima mtu nguo alafu ujitie ndani ya mwili wako kumjua mtu ana maradhi gani. Sasa hivi kila mmoja na maradhi yake. Leo unamwazima mtu nguo haipendezi kwa kweli. Tabia hii si kwa wanawake, si kwa wanaume. Unakuta mtu anaazima nguo ya mwenziwe siku mbili tena unakuta mara anamrejeshia ishichanika, haina mbele wala nyuma. Kwanza mambo hayo ya shamba yamepitwa na wakati. Sasa hivi kila kitu kimerahisishwa, vijora vipo, nguo tele rahisi, wanyonge wanavaa, maskini wanavaa, matajiri wanavaa. Kwa hiyo sidhani kama ndio kila siku kaazime nguo ya mwenzio. Unamwazima mtu nguo anakuambia nipe mshono niende nikashone mshono wako. Kumbe unakuja kumkuta mtu kwenye shughuli kavaa ile nguo ambayo umemwazima aliyosema ninachukua mshono. Kweli hiyo tabia nzuri, haipendezi. Mtu unataka kitu basi bora hata mtu mwambie tu niazime, na hiyo pia haipendezi kusema la kweli. Raha kitu asowe na chako. Ujipange, utafute pesa zako. Maisha sasa hivi hasa ni kwa sisi wanawake, kuna mambo mengi ya kufanya, biashara. Kusema la kweli, mtu uwe na chako hasa ndo uzuri.
Wanazima nguo, yani hawawezi kurejesha siku ya pili. Wanakuambia leo tu, lakini hawarejeshi siku ya pili. Ukishairejesha kama ile nguo uliwapa mpya, inarudi si mpya tena. Ikirudi chafu, mbovu, imechanika, wewe ukaishoneshe tena. Na kuishonesha unatumia harama. Bora ukanunua nguo nyingine tu. Tabia si nzuri. Kila mtu mwili wake anaujua yeye mwenyewe. Kuna mtu mwingine ana maradhi ya ngozi, kwa hiyo hatuwezi kujua. Kwa hiyo zile nguo ukimpa yule pengine ana maradhi ya ngozi, wewe ukija kaivaa unapata na wewe na yale maradhi.
Hatari.
Wanasema kivumbi.
DJ kaimalizie kwa
Jamani.
Kaimezea.
Maana mambo mazito.
Sijui kaazimwa au kaazima, maana yote mawili yanaweza kutokezea.
Yanawezekana yote mawili haya.
Kama hujawahi kuazimwa utaazima.
Na bora hiyo uazimwe, kesha unaletiwa kitu ambacho hakionekani tena. Maana kama kijora kishachanika chanika. Imo hiyo.
Kwani kijora pia mtu anaazima?
Amina we.
Sasa kuna kurejeshewa, ndio.
Mshono, mtu anaingia na ile kiki ya mshono. Jamani, siku hizi tuna Android eh? Mtu ukitaka mshono mpigie tu, mbele uko hivi kacha. Pembeni mkononi uko hivyo na marindarinda kacha. Nyuma una zipu refu kacha.
Kweli.
Shughuli imeisha.
Au unachukua tu video moja kwa moja unaenda kumuonyesha fundi, lakini mambo ya kuazimana sijui nguo kwa ajili ya mshono sasa hivi
Jamani
Mshono kesha nakukuta nayo holini.
hapana. Ndo hapo sasa kutafuta uhasama.
jamani, mambo yetu hayo ya Uswahilini haya tunayo sisi au kule kwenu yapo? Maana father si wa hapa, ameniambia kuna siku Eti father kule
Mimi nasema sio vibaya.
kwanza yapo kule kwenu au hapa?
Nasema vipi? Sio vibaya.
Fadhalushambwa sio vibaya, tafsiri yake
Sio vibaya kufanya nini?
Hiyo
ndo.
Manake yapo.
kuwazima nguo. Nyichangieni kwanza afu mimi nitakuja kuona wapi palipo.
Aya, sasa hapa tulichokuja kukizungumza, mmemsikia namna ya uwazimaji siku hizi. Yaani unakuja unazima nguo, lakini nguo ile ile. Kwa pengine umekuja kuazima mshono, lakini mwisho wa siku unakuja kuonekana upo kwenye shughuli.
Ndio. Harusi.
Na siku hizi tunajua simu zetu zinafanya kazi kuliko sie wenyewe.
Ndio.
Watu wanapiga picha, fulani kumbe huu mshono na yeye alikuja kuchukua, mbona mlikata sare? Anasema hii ya kwangu hii.
Manake inawezekana wewe usiende katika harusi, lakini wapo watu wapo kwa ajili. Unajua saa nyingine tuna wapelelezi bila kujijua. Haijalishi wengine wapo kwa ajili nzuri, wengine wapo kwa nia mbaya, lakini inawezekana wewe ukawa hujaenda kule harusini, kaenda mwenzako na ile nguo anaijua. Yawezekana kwa fundi pia mumeenda nyote. Mbona huu mshono unauona hivi, umemuuzia au vipi? Maanake saa nyingine mshaenda kwa fundi yote, unajua sasa kama hawajashona sare. Lazima utapata taarifa. Lakini pia kuna watu wanawazima nguo jamani, humu wakirejesha mtihani mtupu. Kwanza mimi najiuliza hii tabia ya kuazimana nguo ilianzia vipi? Yaani mtu unaanza hapa kwenye ujuzi.
Unyonge. Unyonge.
Yaani mtu unaanzaje kumfuata Amina niazime nguo yako? Unaanzaje? Unaenda kumpa nguo mwenzako, yani nguo unakuwa unazungurushwa kitu chako mwenyewe, unadai nguo, unafikia hatua mpaka unaona aibu. Yaani kitu chako mwenyewe lakini unaona aibu.
Mwingine anasamehe.
Ndio wengine anachokitaka eti.
Wengi wamesamehe.
Hiyo msamee
Hivi tunavyozungumza watu wameshaziacha sana tu nguo. Anasema basi miezi 6, mwaka mzima, mpaka unaisahau ile nguo anakuletea, anasema hii nguo ilikuwa ya kwangu.
kwa hali hii basi.
Leo basi tuchukua.
Maana mtu mwenyewe anakuwa kashasahau.
Na hii kuwazimana Amina, Asha pamoja na DJ Faza, wengine sio kama labda kuangalia miili kama tunaendana. Mtu haijalishi siku hizi. Mtu kama yeye kenda kuwazima kwa mtu bonge kama Antidida hapa, anaenda kwa fundi, harama yake yeye inaenda kutiwa nyuzi, kama refu anaenda kutia pindo.
Hapa yako.
Watu si unajua mafundi kwa kudesign, ina designiwa hiyo, alimradi haijalishi kama ile kwa umbo langu na Asha tutavaliana.
Mpaka inamtosha.
Siku hizi hamna hiyo. Unakuja kupigiwa hodi we Amina, unashangaa huyu kajiangalia mara ngapi ataje kuvaa nguo yangu. Haina shida shoga, nipe we. Antenda kwa fundi Juma hapo mara moja aka.
Ya kwako.
Jamani, watu wajimilikisha makubwa.
Tena namwambia fundi usishone ile bendi nyembamba ile ya kufumulika vizuri, ukifumua unafumua vizuri, maanake
Itie.
Kabisa.
nyembamba itakuwa shida katika kufumua. Yaani bendi ile kubwa kubwa, maanake nikimaliza hapa ndo hivyo tena. Maanake watu kuna watu wapo kwa ajili ya kuazima nguo tu, yaani
Kabisa.
Wataalam.
wanajulikana. Amina, usivae nguo yako leo, shoga yangu, kesho hodi, wanaita daho.
Daho.
Nishaenda kupiga hodi, wanaita daho hiyo. Tena watu wanajulikana. Wako nana kaa hii nguo umeazima lini? Au daho shoga yangu. Tena wala hawajali wala nini.
Na kila leo anampia. Maana ushahidi wa kuwa mtu nguo yake utamwona nayo mara tele, si ya kwake. Lakini we
Haya.
Ya kuazima mara moja tu unaiona.
mara kwa zima kila siku tena.
Haya, sasa uliuliza swali hapa. Inakuwaje mtu aenda kuazima nguo? Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, matamanio ya kwako wewe mwenyewe kwamba kila alichokuwa nacho mtu fulani kizuri na mimi niwe nacho.
Uwe nacho.
Lakini historia ya kuazimana nguo kwa sisi wanaume ilikuja pale wakati huo, unajua tunaingia kwenye ujana wa usanii usanii.
Mm. Mm.
Hawa kina Diamond, kina Alikiba na wengine wengine. Pale pindipo walipokuwa wanaanza kuchimbuka chimbuka, wakati ule kidogo nguo zilikuwa ni shida hapa katika nchi yetu.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa mfano amevaa nguo Diamond, umenifahamu, pengine kuna mtu anayo mtaani imefanana na ile, kijana naye anatamani naye akienda kwenye mambo ya starehe, umenifahamu,
Mm. Mm.
Atinge.
aonekane na zile pamba, au anaenda kwa unajua tena ujana
Amina kafahamu hapo.
ushafahamu, aonekane naye amekula ile pamba, umenifahamu.
Amina ashafahamu na Asha.
Kipindi hicho ndio kilikuwa kikubwa, lakini wasanii kwa wasanii kipindi cha nyuma walikuwa wanazo hizi tabia za kuazimana nguo pale ambapo anaenda kwenye show.
Mm.
Mm.
Mhm.
Na tukija hapa Zanzibar ndipo kulikuwa kuna duka moja kubwa la baa,
Mm.
Mm.
umenifahamu, Mheshimiwa Baa, huyu Mheshimiwa Baa
Mm.
Mhm.
akaanzisha, kwa nini mwazimane?
Mm.
Mm.
Hebu njoo na utaratibu wako. Ndipo ikaondoka katika swala la kuazimana, sasa ikaja kwenye formula ya kukodi,
Mm.
Mhm.
Mm, unaenda kukodi.
umenifahamu. Na mpaka sasa hivi unaona kuna vijana wanaenda kukodi makanzu, wanaenda kukodi
Mm.
Mm.
majoha, nyinyi wenyewe ndo mnaenda kukodi yale madude ya
Mhm.
Magoma yale
harusi.
Mm.
Unamkuta Amina Mchezo siku ya harusi kapendeza kweli kweli, unakuja kumuuliza ile iliyokuwa nayo kwenye harusi iko wapi mama?
mnayoyapenda penda.
Ashairejesha.
Kakodi.
Umenifahamu eh?
Nimepewa kwa masaa tu.
Bi harusi anakodiwa nguo za kutosha kabisa, siku ile kapendeza kabisa.
Mm. Mm.
Lakini sasa nini maana yake?
Mm.
Hana uwezo na gharama kwenda kununua ile nguo wakati ni siku moja tu.
Mm.
Mhm.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana mimi narudi nyuma, nilizungumza kwamba sio jambo baya, vipi lile swala linakuja
Mm.
Mm.
katika wale watu, lakini kuna athari zake katika tulichozungumzia sisi masuala mitaani. Mnyinyi mmeenda sana masuala mitaani,
Mm, kabisa.
Mm. Uko kwetu uko Swahilini.
kwamba Amina Mchezo, umenifahamu, kanda kwa zima gauni la dada Asha
Mm.
Mm.
moja, unajua na maradhi gani?
Ndo hapo.
Umenifahamu eh?
Mhm.
Lakini la pili, wewe unajizalilisha, umenifahamu. La tatu, siku hujarejesha ile nguo, anakuja kukutoa aibu zako mtaani.
Mm.
Kabisa.
Rizika na ulichokuwa nacho,
Na hepu hepu imechanika, ndo kaambiwa hiyo nguo ya kuazima haistiri teshi.
umenielewa? Ndo yale ya kwako kwamba Ada Hadija anakwenda kuazima nguo ya Amina Mchezo, alafu Amina Mchezo nyengo wenyewe mbanio sasa yupo hivi yani,
Mm. Mm. Umeona sasa. Anaishusha tu mara pap.
anakwenda kwenye shughuli utafikiri kabanikwa hivi,
Mm.
Hana raha.
kiguo yuko nacho tu, umenifahamu?
Mm.
Kwa hiyo hili swala sio zuri sana, lakini pia kwa wakati mwingine linatusaidia, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishaenda kukodi kanzu, umenifahamu?
Mm. To kukodi. Mm.
Umenifahamu? Ndio inaingia huko, kuna kuazima na kukodi, ndio hivyo hivyo.
Mm.
Kuna wengine unajua wanaenda kukodi alafu wanazifanya kama alivyozungumza Dida, kama yake inarudi kanzu limejaa michuzi, na kule kuna vigezo na masharti,
Ah. Mm. Mm.
Siku hizi unaika mpaka nini kitambulisho
Vitambulisho.
umenifahamu?
cha Mzanzibari cha
Mm.
Na hapo mwanzo wengine washaenda kule kukodi ndio wameondoka nazo jumla, umenielewa sijui.
Mtanzania kabisa, wameiba.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini uswahilini ndo kuna mambo. Ila sasa hivi mimi nadhani kutokana na usawa sasa hivi kila kitu kipo.
Mm.
Vijana wengi sasa hivi hawapendi hilo swala, kidogo limeondoka ondoka, kama lipo sio kwa 100%,
Mm.
Mhm.
umenifahamu, 70, 80 kuja chini sio sana, na kijana kigutuka tu kidogo basi, kwa sababu sasa hivi kuna function nyingi. Unaweza kununua suruali lako bovu kalichana chana tu hivi, suruali lako shati ukalichana chana ukaonekana wa mjini kama nawe
Buheri.
Mm.
unavyomwona Mariah Carey na wengine wengine kadha wa kadha.
Ili la kuazimana nguo wakati mwingine labda nilifikiri kwa wanawake, lakini na nyinyi baba mmezidi.
Wanaume tulikuwa tunazimana.
Sasa hivi mmepungua.
Mmeacha
Sasa hivi mimi nadhani nafikiria sana kuanzia miaka 18 mpaka 20, umenifahamu?
Tena mpaka viatu.
Miaka 18
Viatu
mpaka kapelo.
20. Unajua nini? Ni mambo ya ujana, mambo ya starehe.
Yaani unakuja kumkuta mtu nguo hizi ninazokuona hapo DJ Father, ninamkuta kijana mwingine hivyo hivyo tena ninajihashiwa Father, maskini ya Mungu wala si. Tafuta kupigwa kibao bure, nguo zote amezichukua za kwako. Tena wakati mwingine unamwambia sasa hiyo ivae vizuri, huyo ukivaa usichomee.
Wakati ule fulana, ngoja mwaka 2000, mwaka 2000 mpaka 2000, mwaka 2010, 2015,
Unampa mpaka mashati na mtu yuko tayari.
Mm.
fulana peke yake unaweza ukainunua kwa shilingi 40,000.
Lakini sasa hivi unakwenda unakuta fulana za shilingi 6,000 6,000 fukali kishenzi.
Kabisa.
Umeelewa? Ya nini ukamwazime mtu?
Unaenda kuchukua chombo kwenye za mitumba
Ila
Umenifahamu?
fresh kabisa.
wengine ile tabia ya kwamba kwa mtu amezoea kuazima kwa sababu nguo ile ile, yani hata yeye kama yuko nayo, na vile ambavyo tunasema mtu unavyovaa wakati mwingine inategemea na mwili wake na maji yake ya kupendeza.
Mm. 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 Mm.
Fadha ile shati ambalo uko nalo sasa hivi, mtu mwingine anayo hiyo, lakini yeye akivaa anahisi kama apendezi.
Mm. Mm.
Siku anakuja kumwambia, ah, fadha ile shati lako kali sana lile, hebu niazime.
Mm.
Wakati anayo, wakati anayo.
Mimi siazimi, simple. Kwanza unajua unapochukua nguo kumpa mtu mwingine, unajua yule mtu ana nuksi gani?
Sasa hayo mengine.
Sasa tuzungumze hivyo.
Hapo sasa
Kila mmoja anatembea na mambo yake.
Kabisa.
Ndio.
Umenifahamu? Unapotoa nguo ukampa mtu, bwana hii vaa, unamvisha vitu. Pengine ana nuksi au kama ana baraka, basi baraka zake zote unazichukua, unabeba.
Unabeba.
Wewe unajikuta kwamba siku kairejesha zile nuksi za yule unazivaa wewe. Au na matatizo yule unavaa wewe. Umenielewa? Watu hawafahamu. Lakini narudi nyuma, kuanzia miaka 18 kwenda mbele, vijana wengi wa kiume tulikuwa tunazima nguo kutokana na ujana, ustarehe.
Na
Umenifahamu? Mimi nimekukuta klabu Amina Mchezo, umenifahamu? Umenipigia gauni kali shoga yako, umenifahamu?
Kwa mfano haya.
Na yeye shoga yako atakuazima kile ulichokuwa umekivaa.
Ndio.
Umenifahamu? Kwa sababu pengine mnalala pamoja, mnakaa pamoja, mnapika pamoja. Wakati ule tunazungumzia masuala ya geto. Vijana wengi tunaishiishi geto. Unakuta mtoto nyumbani anakimbia tu, lakini yupo geto. Geto watu wanaondoka wanaelekea katika maklabu, Entebbe, sijui Ubago, sijui wapi. Sasa kule kule utaenda na
Matangi hamjambo.
kuna mtu ananitaja huko.
Anataka kukuazima kapelo hilo.
Anatakaje kukuazima fulana hiyo?
Sasa mwanangu leo wewe ndi mwamba nipe kiatu chako.
Wewe sio umepumzika
Umenifahamu? Nipe pamba zako. Watu wanazima mpaka gari.
Alafu
mpaka
Gari.
Mpaka gari mtu anazima. Anaenda kumchukua mimi na mchezo pale, huyo
Ndio.
Hai jamani.
anakuenjoy.
Ehe, ndio.
Ipo kabisa, ipo.
Nashangaa ipo. Ehe.
Na wengine unasikia sasa ushikaji mgumu, maanake anamwazima rafiki yake gari mpaka unaletewa imeharibika kabisa.
Na hawa anakuletea kavu, mafuta haina.
Tena
Mimi kuna mtu kanifuata kabisa, simtaji.
Shapiga misere yote.
Unakumbuka lile cheni langu lile la dhahabu alinipa Diamond ile?
ndio maana hatulioni, halijarudi.
Kuna mtu kaja kaniazima mpaka leo.
Kumbe umeazimwa.
Kaniazima mpaka leo, siku ya pili yake asubuhi, mwanangu hata sijui limedondoka dondoka vipi.
Ah, eshakupiga.
Kashanipiga. Ndio hayo tunazungumza kwamba unaazima lakini kitu cha thamani akirudi.
Ha.
Mimi cheni langu naona.
Na lile ilikuwa usiazime, kwa pengine wewe uliompa na yeye shingo yake ukiwa na nani nani.
Hamna, mimi yale madude mimi sipendi kuvaa sasa hivi tunakoelekea age go.
Kwa hiyo ushalitolea sadaka.
Kaambia bwana we, mambo ya ujana hayo.
Haya.
Umenipa mchukua. Umenipa. Lakini halikurudi kuja kulipiga thamani yake karibu ni 800,000 900,000, kenda kauza.
Kabisa.
Kwa hiyo unamwazima mtu kitu usitegemee mawili, kurudi au kutokurudi. Hivyo vitu vipo.
Na wengine zile ilikuwa wengine wanaazima madukani. Umezungumzia kuhusu kukodi, lakini wengine walikuwa wanaenda kule dukani kwenda kupigia misere huko mitaani, ndio unamkuta mtu ana jinzi huko naning'inia yale malebo yake.
Malebo.
Yani usije ukayavuta hayo kwa sababu ameshaambiwa usije ukaitoa hiyo.
Sasa mwenye duka naye ana akili.
Asije akaitoa hiyo. Wapo walikuwa wanachukua madukani,
Sasa wewe
Hiyo
mnaenda kupigia
anaazima
Hiyo
misere.
anakodisha wewe.
mpya.
kesho inafuliwa Amina au inafanywaje?
Anapeleka hivyo hivyo. Kwa sababu si unaambiwa usitoe ile lebo.
Inauzwa.
Lebo.
Sasa huyu anaenda kuazima huyo.
Kuchafuka.
Huyo anaazima anakodisha huyo.
Anazima huyo.
Yaani mimi nafanya biashara kabisa ni kuazime
Ni
Si ushikaji
nguo yako.
kuwazime.
mgumu.
Ushikaji huo mimi siutaki.
Ushikaji ili akapate mtoto mzuri.
Kweli.
Kwani na nyewe mna mambo
Ushikaji Asha.
Naam.
eti?
Ushikaji huo?
Mgumu.
Ah, mgumu siutaki na mie.
Lakini pia wengine jamani, tuwe macho. Sasa hivi dunia imeharibika. Mtu mwingine anakuja kukuazima nguo, umesema kwa pengine bahati yake au ana nuksi.
Ndio.
Lakini wengine ndio huko huko nguo hizo, lete nguo ya Dida ile ile,
Ehe.
Nalo neno.
Kwa babu.
nakuja kuikuta anakuletea inanuka mafusho nguo yako hiyo, unajiuliza ile kuwaje?
Ameenda kuongezea baraka.
Ah, baraka gani? Hamna cha baraka wala nini jamani, tuwe makini huko. Mwingine unakuta ile nguo haivai, hata nakwambia mimi nipe yoyote tu, nipe yoyote gani?
Lakini mimi na mchezo kila nikikuangalia nahisi kama na wewe mchezo ulikuwa nao kwanza nguo.
Wakwa
Unajikaza tu hapo, unajishebedua shebedua. Lakini hili swala kwa sababu katika mtu ambaye anakuwa anapenda vizuri na wewe nikikumbuka wakati ule.
Nilikuwa napenda vizuri, lakini kwa uwezo wangu sina uwezo, kanatulia.
Basi, ehe.
Hayo macho yanaonyesha.
Kwenye kwa
Twende kwenye simu.
Wanasema macho yanaongea, nikikuangalia tu na kujua.
hapana bwana. Father, mimi siazimi. Mimi siazimi. Kupitia 0778365656. Nguo ya kuazima ina aibu jamani, sifanye masiara.
Haistiri bwana, haistiri mwili.
Kwanza unavaje mtaani, unajisikiaje?
Una uhuru gani? Una uhuru gani?
Aibu.
Una raha. Maana
Yaani unakwenda unajiachia kabisa hivi kwa
na angalau umempata huyo mstaarabu amekuazima. Kuna hao wengine tena. Ile
Na kuna wengine tena wakikuazima mafriji mabovu tena, he.
anatoka
Yaani unatoka tu, kashakuja kuniazima lengo yangu fulani uliovaa kwenye sherehe fulani, si unaikumbuka?
Na wewe si unaenda utamuona huko.
Utamuona.
mwenyewe.
Mwanga.
Unafuatiliwa.
Umesikia, unatamba mwenyewe.
Kumbe watu
Unaanza kupigiwa ukope.
Huna habari.
na vicheko.
Ya kwangu hii.
yaani kaning'ang'ania huyo, kaning'ang'ania kaka, hebu mkwangu kaka kikomba.
Ya kwangu nakwambia kaing'ang'ana.
Nilikuwa la sitaki kumpa. Tena imempendeza kama yake.
Oh, umesikia?
Ipo hiyo.
Tena mwenyewe unacheza watu huku. Umemuona wala haimfai vizuri.
Nakwambia kaibana.
Tizama anavyoikamata, ameibana ile.
Kajitahidi kwenda kwa fundi.
Kama kawaida yenu.
Ameibana ile.
Kama kawaida yenu.
Kama kawaida. Na ukiazima tutakusema.
Wewe ukiazima wewe subiri tu.
Labda tusizipate habari, lakini tukizipata habari.
Haya jamani, tuzungumze kwa pamoja hapa. Leo sisi tumezungumza kuhusiana na kuazimana nguo. Jamani, kuna wakati mwingine lazima tuseme na roho zetu.
Kabisa.
Maana siku ya siku aibu huwa zinawakuta watu, huwa haipendezi. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Salama huko tu.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Nazungumza na Hamisi Zidi kutoka Bunguru.
Haya, karibu sana. Hebu tuzungumze kwa pamoja, tuchangie.
Sema ukweli, haifai kwa sasa hivi kuazimana nguo, kwa sababu nguo ni rahisi mno kwa sasa hivi za mitumba. Kwa hiyo mtu asiazime nguo akamharibia tu mwenzake.
Sawa sawa.
Huo ndo mchango wangu.
Asante sana, tunakushukuru sana jamani. Nguo rahisi sasa hivi, watu tumeendelea, tusiazimane nguo.
Mimi bwana, watu wanakuja wananifuata, Father, kuna fulana fulani kali, naambia mimi bure nikugaie.
Joto kali sasa hivi.
Nakugaia.
Bora, bora ujue tu umegawa.
Na sasa hivi ndo unakonekwa.
Ndo kabisa.
Nakugaia. Basi.
Na tukiona mtu sasa, ubaya wake ukiitoa hiyo ya lewe, tukimuona mtu uko nje tutajua kwamba hiyo sio ya kwako.
Hamna, sasa hivi zipo nyingi.
Halo, au umeazima mbona unajitetea?
Ziko nyingi.
Habari?
Sina huo muda.
Salama.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Khalid kutoka Pemba, Wandani.
Haya, kutokea uwandani, tuzungumze kwa pamoja.
Haya, asante. Na ni kweli hilo jambo lipo, na hata mimi tayari limenitokezea.
Ilikuwaje bro?
Kuna mtu aliniazima akakaa kama nayo miezi 6 7, niletea nguo, yaani sikuwa ameniletea, nimeenda kwake nimeona nguo anafutia maji chini.
Nguo gani hiyo?
Aka hiyo lo mwazima?
Ndio.
Tena si ndio ishakuwa tambara.
Habari. Hiyo habari nyingine. Pole.
Sawa.
Kwa hiyo ukafanyaje? Ngoja kwanza, sio pole.
Aliniomba namba zenu za kutuma ujumbe.
Haya, takutumia. Unaambiwa umefanyaje tena ulipoona anaifutia maji?
Mimi nikamwachia tu.
Hujapigana naye?
Kwa kupigana.
Na alikuwa mshikaji wako au?
Ndio.
Ushikaji
Tena faida sasa.
Ngumu.
wa faida.
Kama faida haina shida, unamwachia tu.
Basi na chenji imebakia faida.
Haya, asante. Ila ushikaji mgumu, faida gani? Fadha hii faida hii kweli?
Mshikaji wa faida na chenji imebakia.
Nakwambia.
Sasa huyo aliozungumza hapo, kwa fikra zako labda ana miaka mingapi?
Huyu kijana huyu.
Umenifahamu eh? Miaka 18, 19, 20.
Kijana huyu.
Umenifahamu? Ndio yale ambayo kwa nimezungumza. Hizi ndio lika ambazo mwamba nipe hiyo nguo yako mshikaji wangu.
Kwa akajisahau kabisa kama
Pengine ana mtu, pengine ana mtoto, ana mchumba pengine. Tunafahamu amina mchezo.
Najua.
Umenielewa eh? Uswahilini. Kwa hiyo lazima apige pamba, hawezi kwenda kwa mtoto akawa yuko ovyo.
Nafahamu. Lazima apige pamba.
Na yeye uwezo hana.
Kizembe kizembe.
Apite pite pale. Alafu fadha, kuna shati lako moja umevaa siku moja sijaliona tena. Tulikusifu mzuri nzuri. Hujazima ile, mbona hajaja tena? Halo.
Dadangu, mimi namcheza habari yako.
Habari nzuri, nani mwenzetu, uko wapi?
Hapa.
Unazungumza na Baba Jumaa pande za Tanga, sijui hapo ZBC Zanzibar.
ZBC Zanzibar tuko vizuri, habari za Tanga?
Umenikusudia leo.
Bwana, habari za Tanga, tumetulia, tuangalia ZBC hapa imetulia, namuona DJ Faza amerudi na mwaka mpya, namuona katika vitu vyenyewe hapo.
Atalitinga tulela pitch.
Tena apiga
Katakata.
Habari ya mwaka jana bwana.
vitu.
Haya bwana, dada, mada nimeisikia vizuri sana, mambo ya kuazimana nguo sio vizuri, lakini sasa utakuwa hivyo hivyo kuazimana nguo, lakini kuna wengine sasa watakuwa na aibu mpaka dadangu chumba, mtu anakuja kumwazima mtu chumba. Dada, kama wewe kimfano, mimi rafiki yangu DJ Faza, mimi nimechukua demu wangu huko na kupata DJ Faza, bwana DJ Faza, niazime chumba chako mara moja. Sasa mambo hayo naona yamepitwa na wakati.
Mfano mkali huo.
Yangu ni hayo tu, Baba Jumaa na Chalaini kutoka pande za Tanga hapa.
Asante sana Baba Juma.
Huyo hiyo kwa zima chumba pengine atakuwa anaumwa huyo, unataka pengine kichwa kinamuuma,
Akapewe dawa.
Akapumzike.
apate kutulia.
Kabisa.
Ila vijana na nyie wanaume hapana.
Huyo jamaa amea mchezo, jamaa katugusa.
Na egesha mimi najiuliza ili jambo la kuazimana nguo lipo kwa wanaume?
Kaua.
Maana simu za wanaume tu.
Huyu yeye kavuka mipaka, anakwambia mpaka vyumba.
Nazime geto.
Anaitwa geto.
Hatari.
Rafiki yangu asante bwana.
Na wengine aibu hawana, chumba chenyewe huko kwa wazazi.
Ala.
Unaingia ndani unakwepa dada zake, shangazi zake, bado umo unaingia.
Amenikumbusha nyimbo moja, anakwambia kafia geto, mshikaji kaenda kuwazima nyumba geto, alafu demu kafariki mule kwenye ile geto.
Unaingia.
Maskini.
Jamaa hoi hai. Hajui ampeleke wapi.
Au utafanyaje jamani, mtihani. Kwani fadha bado yapo haya?
Huyu jamaa sijui.
Tutayafanyia utafiti.
Manake hajafikiria hata kukujibu
Amepapatwa.
Mimi sijawahi mambo
kwanza,
Fadha
hayo.
kaukatia tu sijui.
anakumbuka.
Hatusemi kuwahi, tunajiuliza tu yapo, tutayafanyia utafiti.
Anakumbuka. Wazima geto jamani. Halo. Halo. Halo.
Kina dada mnatuangusha.
Halo. Halo. Haya, vipi jamani?
Mara kapita lo mwazima akamwambia
Huyo sijui kama ipo juu ya mnara.
Halo.
Amina.
Oh, mambo
Poa mzima.
mzima, tuambie kwa faida ya msikilizaji.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si wewe huko Baasha, Baamina, Mkifadha, Bahadija.
tuko poa alhamdulillah.
Wote tuko vizuri hapa.
Jambo.
Baamina mwenzangu, mambo yapo tena yapo kabisa, manake muda mwingine mtu unaogopa hata kutoka na kitu kwenda ile safari, utakutana kile kitandio chako kizuri au kidira chako kizuri ukavaa, basi pia unashindwa kwa tabia hizo za Uswahili. Si vibaya kuwazima, lakini wao wengine hawaoni kitu. Umenunua mkidira saizi yako na kukuta mtu mnene huyo na yeye analitaka alivae, bali limechanika. Unamwazima mtu mkidira upanga, unakuja kukuta zinakuchua miguu. Yaani kusema kweli ya watu wenye tabia kama hizo hapo wapo, sio vizuri, wajirekebishe. Kuazima si vibaya, lakini angalau wawe na kiwango.
Kweli.
Usifanye mtu mpaka kitu tena yaani mtu naamini unaogopa hata kile kitu chako kukivaa kwa sababu yao wao, na hususan kwa wale jirani zetu wa Kiswahilini, wa Uswahilini
Sawa sawa.
wanazo tabia kama hizo. Naamini ulipofikisha huo.
Asante, ujumbe umefika huo ndugu yangu. Maana kuna wengine ukivaa tu kitu unaambiwa fulani hajakuona, hajakuwazima. Wanajulikana kwa namba. Ukitia kitu kizuri anakwambia bibi nilikuona juzi. Hebu nipe.
Ndio nakwambia kuna watu maalum wao.
Wengine ukivaa mtandio anakwambia ule mtandio ninalo dira lake, nimekosa mtandio.
Yaani usijiroge, umetoka zako darajani umeweka vitu vyako vizuri. Si tuna tabia ya kuoneshana mashoga, shoga yangu, maneno ya mtu wa faida. He, nakwambia hichi nimekinunua kizuri, nakwambia kitandio siku ya pili au siku unaambiwa kesho asubuhi nina safari yangu, ule mtandio ulionunua ule nautaka uniazime. Wewe mwenyewe ulionunua hujai kuvaa hata siku moja, mtu anaupiga ho daho ngongo ngongo, niazime kile kitandio chako, naona pambe.
Hatari.
Na sifa unapewa shoga yangu.
Mm.
Upo.
Lazima usifiwe eti. Ukija kuwazimwa Amina, unasifiwa mwanzo mpaka mwisho.
Shoga yangu pambe.
Ulipendeza.
Mhm.
Na ulienda kupamba kwa nani?
Nakwambia
Na unajua kuchagua.
Maana yake si umevaa lile dira umependeza, atakuuliza ulipamba kwa nani?
Ndio.
Kiatu kile ulichovaa kile.
Ndio.
Wakati huo yeye mwingi mwingi ndio kile kinachopata shida holini. Halo.
Usiniambie.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Tunaongea na Muharami Bakari nikiwa pande za Pakistan.
Mhm.
Somo.
Tuambie naye somo yako hapa.
Bwana, kusema ukweli, mi naona asilimia ya watu wengi zinazoendekeza ni tamaa, maana anahisi kwamba alichokivaa mwenzake na yeye anakitamani. Kwa hiyo inampelekesha mtu hata kama hana uwezo, basi itambidi aende akaazime nguo kwa rafiki yake au jirani yake.
Mm.
Lakini sasa kubwa zaidi kurejesha harejeshi, na pia vile vile ukiangalia sasa hivi vitu vingi vinarahisishwa, bei ni ndogo. Kwa hiyo sioni sababu ya kuweza kumwazima mtu kitu alafu mwisho wa siku inakuja kutokezea kuambukizana maradhi. Huo ni ushamba wa kizamani, watu waache.
Ushamba wa kizamani. Asante. Ujumbe umefika. Ushamba wa kizamani wa kina DJ Father. Maana ndo anasema ye mkongwe hapa, kwa hiyo alipitia. Na geto huko tena tuazime mshikaji. Geto lenyewe lipo katikati ya ua. Na sio wanawake tulikuwa na moyo jamani. Hao wanapelekwa sasa kwenda kupumzika. Halo.
Mada kaipenda.
Halo.
Habari yako?
Habari nzuri, nani mwenzetu uko wapi?
Naongea na Farisi Rashid nikiwa Newala Mtwara.
Naya, kutokea Mtwara huko Newala, karibu tuchangie kwa pamoja.
Asante sana. Hilo jambo bwana lipo kwa kweli.
Mhm.
Tena sisi vijana, sisi wanaume, sisi wengine nafikia hatua wanazima mpaka boxer.
Mm. Toba.
Hatari.
Boxer ile ya ndani ile.
Kuna maradhi, kuna maradhi jamani.
Taratibu brother.
Ah, nguo.
Mtu kapata demu sio, basi anakuazima boxer ile ya ndani ile, basi ile akaionyeshe
Kama naye anazo bring bring.
Asante, asante, asante sana.
Asante. Jamani hatari.
Asante sana.
DJ vipi DJ?
Kangoza ndani amezidi.
Maana uko anakuelekea huyo.
Halo.
Hatari, kuna tisha.
Kuna tisha.
Halo.
Habari za studio hapo mlipo.
Habari za studio nzuri, nani mwenzetu uko wapi?
Huyu anatokea maeneo ya Sikiwa Airport Chake Chake Pemba hapa.
Haya, karibu. Nani?
Unazungumza na Isa Hamisi Amari.
Haya, ndugu yetu Isa, kaka yetu, tuambie tuzungumze kwa pamoja hapa.
Ninasema hili jambo linafaa, lakini kwa sasa hivi halifai kwa namna ya dunia ilivyobadilika. Kwa sababu imani zetu sasa hivi hatuna tena imani kama zile za kizamani.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kuazimana sasa hivi, wacha nguo, hata hii simu, basi mtu usimwamini kumwazima simu.
Kweli.
Haifai kabisa, usimwamini kumwazima. Kwa kumwazima kitu kama nguo haifai. Wewe anaweza kutumiwa mtu na rafiki yake kwamba mimi na Amina nimfanye kitu kibaya chochote, kwa hiyo simpati mimi, lakini ngoja nimtumie shoga yake.
Ndio.
Nikamtumia yule mtu na kuja kukufanyia wewe ubaya. Kwa hiyo inaweza kurudishwa ile nguo aliyoazima, lakini kumbe ishakwenda fanyiwa vibaya, hapo unakuja kukuta mitihani hii na ile. Kwa hili jambo linafaa, lakini kwa sasa imani zetu zilivyobadilika, nakwambia tena hata hii simu simwazime mtu.
Kabisa.
Anaweza anakwambia niazime simu nifanye hivi, kumbe anafanya mambo mengine, unakuja kuta unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hii chapuo ya leo mimi nawahisi au nawasihi au nawapa nasaha zangu, waepuke sana kuwazima nguo au kumwazima mtu kitu kama hicho, kwa sababu ni hatari, inaweza kuleta madhara.
Utakuja kuiweka mada hiyo.
Asante sana, tunakushukuru na tunashukuru pia kwa ujumbe wako na kwa nasaha zako. Tuangalie ujumbe mfupi.
Nikiangalia ujumbe mfupi, huyu hapa namuona Ali Bakari akuniambia hiyo wapi yupo, anasema hiyo tabia hususan hiyo wanawake ndio ambao wanafanya, lakini haipendezi. Mwingine huyu hapa anasema hiyo tabia haipendezi, lakini uswahilini hayo mambo yapo.
Usivae kitu kipya tumehodishiwa hodi. Haya, Asha aliwaita jina da nani daho.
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 Haya, nikiangalia nyingine hapa, Omar kutokea kule Potoa na anasema hayo mambo sio mazuri, watu wabadilike, sio wakati wa kuazimana nguo, kuna maradhi. Maana wengine anasema mpaka nguo za ndani jamani. Hii hapa ya mwisho anaitwa Juma Salum kutokea kule Magogoni, anasema hayo mambo yapo kwa baadhi ya wanaume pia wanayafanya, ijapokuwa ushikaji mgumu, lakini tubadilikeni. Mimi nimekamilisha hivyo.
Jamani, kuazimana kupo, lakini kwa wakati huu DJ Father, taratibuni, tujitahidini kuwa na vyetu. Huna uwezo tustahamili.
Basi turidhike na tulicho nacho.
Maana wakati sio. Wakati sio.
Lazima.
Anaweza akakuazima ukajua kwamba huyu labda anaenda kuvaa nini, lakini kuna wengine mtu anafanyia mambo yake mengine.
Wewe mwenyewe wala hujijui.
Na yakifanywa hayo mambo, Amina, kuna watu tokea waziazime nguo, yamefanywa hayo mambo tangu alivyoitia mwilini wanauwasho mpaka leo.
Ujui. Bas, hatari.
Kweli.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inaendelea kujipanga kuimarisha matumizi ya mifumo ya kidijitali ili kudhibiti vifo vinavyotokana na ajali pamoja na makosa barabarani. Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo alipokutana na Waziri wa Mambo ya Ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa George Simbachawene huko Ikulu. Amesema kukamilika kwa mfumo huo wa kidijitali pamoja na matumizi ya taa za usalama barabarani na uwekaji wa rada za kudhibiti kasi utasaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti makosa yanayofanyika barabarani na kupunguza vifo vinavyotokana na ajali pamoja na kupunguza gharama za huduma za afya zinazobebwa na serikali baada ya ajali kutokea. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Sa'ar yuko ziarani Somaliland. Ni ziara ya kwanza afisa mwandamizi wa Israel tangu nchi hiyo ilipotangaza rasmi kulitambua jimbo hilo lililojitenga na Somalia kwa taifa huru. Wizara ya mambo ya habari ya Somaliland imesema sana ujumbe wake walipokelewa na maafisa waandamizi wa baraza la mawaziri la Somaliland walipowasili kwenye uwanja wa ndege wa Hargeisa, mji mkuu wa Somaliland. Na waandamanaji nchini Iran wamefanya mgomo katika eneo la biashara katikati ya mji mkuu Tehran. Vikosi vya usalama vilitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao na soko kuu likilazimika kufungwa. Kwa mujibu wa wanaharakati walioko nje ya nchi, maandamano na vurugu zinazohusiana na hali ngumu ya kiuchumi zimeua watu wasiopungua 35 ambapo zaidi ya watu 1200 wamekamatwa. Hali hiyo inatarajiwa kuwa mbaya zaidi baada ya Benki Kuu ya Iran kupunguza kwa kiasi kikubwa viwango vya kubadilisha dola vinavyotolewa kwa ruzuku kwa waigizaji na wazalishaji. Hatua hiyo huenda ikasababisha ongezeko la bei za bidhaa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Naomba ndugu yangu nizika leo tu, kesho nikifa uje unifukie.
Aka, naona kuna kuja na ujumbe nzito nkwema, lakini
Ah, kwema kwema.
haya, lete maneno.
Fanya maarifa uninunulie umeme, kwa sababu watu wote wa kijiji hiki ikifika saa 2:30 usiku waja wakiangalia mchezo wao, na mie sitaki niwakere, kwa sababu laana za watu zikifika 40 mkafara takuja patandwele. Nzika nkuzike ndugu yangu.
Ah, nnapata baridi ya chango, maana usemayo nkweli, ila kuncherewa saizi PBZ washafunga na mie timu kadi yangu imbali.
Ah, kushani husudi.
Usihusudike, nunua umeme sasa kupitia PBZ Mobile App. Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua tukuza au luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yani namba ya mita, kisha weka kiasi unachotaka kununulia umeme. Halafu utatakiwa kuweka neno La siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Zanzibar! Wapenda michezo, wanasoka, hata wewe inakuhusu. Mashindano ya NMB Mapinduzi Cup 2026 yanaendelea katika dimba la New Amaan Complex. Mechi zitachezwa kila siku kuanzia saa 10:15 za jioni na mechi nyingine ni saa 2:15 za usiku katika hatua tofauti za makundi na mtoano mpaka nusu fainali. Nyasi zitachimbika, viingilio vya mechi vitaendana na mechi na tiketi zitauzwa mapema tu. Tukaujaze uwanja wa New Amaan Complex mapema kabisa. Vibe la mashabiki wapenda soka sasa ni NMB Mapinduzi Cup imeletwa kwenu na NMB Bank, Azam Media, PBZ Bank, Orkun, TPA, TRA, ZIC, Justifit, Robi One Pharmacy, Ampolo, Tembo Hotel, Zanzibar School of Health na ZFF.
Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia kingamuzi chako cha Bite. Ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili
Hakuna haja ya kuwa na wewe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya nayo kuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia kingamuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini.
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite, channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia.
Ah, mjomba Busisa, vipi huko? Uko vizuri?
Mimi sio Busisa mimi.
Nitakupeleka.
Mimi sio Busisa bwana.
Tunaomba.
Mimi na mchezo tafadhali.
Mambo ya baiti hayo ndugu yangu.
Na kama uliwaahidi wajomba kuwapeleka, jamani, likizo inamaliza
Umeona eh?
Lazima uwapeleke tu.
hiyo.
Jana usiku wakati nipo kwenye kipindi cha usiku wa Baiti, kuna mmoja alikuwa amehamasika na hicho kingamuzi cha Baiti. Habari yake kubwa sana, mwisho wa habari nikakaribishwa supu. Kama saa 7:30 hivi.
Usiku?
Usiku
Kile kipindi sasa hivi kinaanza saa 6 mpaka saa 8 na kuwepo mia hapa ZBC. Kwa kinahusiana na masuala ya baiti tu.
Ah, ulikoko hapa.
Hapo ni kingamuzi cha baiti tu. Unatumiaje kingamuzi, kina faida gani? Kwa hiyo watu wengi walitoa michango mingi sana pale usiku.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa habari nikakaribishwa supu usiku.
Nilishtuka uliponiambia
Amina mchezo supu usiku.
Ndio, yaani unajua nimeshtuka.
Ndio, si ndio umekaribishwa?
Subiri, mimi nilishtuka.
Inategemea supu
Mimi mwenyewe
Kwanza
wenyewe.
nilishtuka.
sikujua kwamba ulikuwa uko hapa. Yaani nilikuwa nasubiri umalize, kumbe ulikuwa uko hapa. Lakini sasa ikawaje ulipotoka?
Kutoka vipi?
Ulipotoka hapa, si umekaribishwa supu?
hakwenda jana, ajenda anasubiri, anatusubiri sie wenziwe.
Supu hiyo usiku ukaribishwa sehemu ya
Usiku huo saa 7.
Peke yake alikuwa anaogopa.
Amekaribishwa peke yake Dida.
Peke yake kaogopa.
Hebu na wewe mambo mengine yakupite. Supu ya saa 7 Dida.
Sasa si hajaenda.
Hebu subiri, utatoka saa 7.
Ana mumewe, mume ndo katoka kaenda kununua supu, wakaa pale wamekula usiku, akaniambia kwanza karibu supu.
Yaani alokukaribisha nani? Mke mume?
Yule alopiga simu mwanamke alikuwa.
Alokukaribisha. Tunakupenda ndugu yetu.
Una mapanga siku hizi.
Kweli.
Apanga shwa. Tunakupenda. Saa 7 usende.
Na utoke hapa.
Ndio maana hakwenda, anatusubiri sie. Sasa mimi na wewe huelewi.
Saa 7 unamkaribisha vipi DJ wetu? Supu alafu supu.
Jamani, DJ wetu bado tunampenda.
Bas sana.
Wacha we.
Tamu hiyo.
Imeenda hiyo.
Haya, tuwenzetu mkono wa dhahabu.
Leo ni siku ya Jumatano. Kama kawaida yetu tunakwenda na mambo ya singeli. Ni mziki ambao wenye vibe, singeli mziki wenye ambao wenye ladha tamu, msingeli ambao ni mziki wenye vinanda vitamu. Kwa hiyo hapa tunaye platform anakuambia kama hujui utajua. Si unajifanya hujui?
Atajua.
Kwa
Utajua.
Utajua.
lazima.
Kama DJ Faza yupo. Sawa, hakuna mkate mgumu na kima aji mjini bila mtu.
Sawa. Mbele ya supu.
Kimkuta kima yupo mjini anafanya batra, kaletwa huyo.
Kabisa. Na mtu yuko pembeni.
Usijifanya tena shobo shobo kajifanya kumfuatilia fuatilia.
Tena.
Na kama katumwa ndo balaa.
Hapo sasa maana anajifanya kulandize haraka haraka amalize mpe nyingine.
Tena.
Sasa hapo kwenye kima hapo.
Na hujawahi kumuona kima kuvimbiwa.
Kima vimbiwi eh?
Hapo kwenye kima hapo.
Kima havimbiwi.
Jana juzi nilionana naye kima hana hata mwenyewe.
Wapi umemwona?
Wapi?
Nimeogopa maeneo fulani fulani kima.
Hakutumwa, hakutumwa.
Wakichawi huyo.
Anayo huyo.
Huyo kima kichawi huyo.
Nimeogopa.
Yupo huyo mwenyewe Asha.
Huyo kima kichawi huyo.
Lakini mwenyewe haonekani.
Lakini mjini kima bwana labda bandia. Lakini ukimkuta mjini huyo hata kama unamuona hana mtu, basi kuna mtu hapo pembeni mama.
Basi nimeshaonana naye.
Basi usije ukajifanya kumfatafata.
Mimi simfuati.
Huyo kima bwana ana mwenyewe. Kwa hiyo kuna platform, kama hujui mwenzangu utajua.
Tajua.
Alafu huku kuna madanga nyimbo bwana, kuna neno la mwisho silipendi.
Tuishie hapo hapo.
Imeenda hiyo.
Madanga mke wangu.
Anaheshimu madanga mke wangu.
Madanga wasema. Sio kama hapendi, yani hiyo sentesi.
Jina la nyimbo.
Hiyo sentesi tu kuimaliza.
Jina la nyimbo Kama anamaliza yeye.
Ndio anaumnashi. Lakini subiri, hii si ndio ilivyoandikwa? Hai, soma.
Jina lake nyimbo Madanga ya mke wangu.
Haya.
Sasa kaogopa kumalizia hiyo mke
Lakini
Meja Kunta.
wangu.
si wa mke wa DJ. Nyimbo
Ndio kaogopa kumalizia kwa sababu hajasema mke wako. Sema mke wangu.
Madanga ya mkewe.
Twenzetu.
Twende kazi.
Koma kali ile. Halo.
Habari.
Habari nzuri, nani mwenzetu uko wapi?
Aida Bububu.
Aida kutokea Bububu. Kama hujui utajua, naheshimu madanga ya mke wangu.
Kama haujui utajua.
Sawa sawa, asante.
Tajua tu.
Haya, bado kura
moja.
Moja.
moja. Wa mwisho huyo hapa. Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Kwa faida wasikilizaji, sauti ya mdogo wako wengi wanamhitaji amesiaji pande za Makuchi Kembo, lakini ukipenda tu niche bambu bila ya pande za Makuchi Kembo. Habari za studio hapo?
Habari za studio nzuri, tuambie ipi kali?
Madanga mke wangu.
Basi haya, asante.
Eti basi haya.
Anayaheshimu, yanampa faida. Haya, kama hujui utajua, imekula. Imeramba tatu. Madanga ya mke wake, madanga ya mke wangu.
Madanga mke wangu. Usibadilishe jina. Umenifahamu?
Ila wewe ulikuwa gumu kulitaja mwanzo. Naheshimu madanga ya mke wangu ndio nyimbo inavyoitwa, si ndio?
Hapana, imeandikwa tu madanga mke wangu. Sio hiyo na heshimu umetia wewe.
Madanga sio na Basi ametia wewe msanii.
Wewe umechukua maneno ya ndani, lakini
Kachukua
Haya.
jina
beti
Kwa hiyo jina madanga ya mke wangu.
madanga. Pengine kuna mtu anataka kudownload hapa.
Madanga ya mke wangu. Tena humo ndani ndo hayo yanampa faida.
Mume wangu.
Anafanya shibe.
tena, akachukua kwa mabendeje.
Tumpe hongera aliyekuumba wewe, na kwake ndo siba.
Yo, yo, yo.
Yo yo
Hebu niwekee kile kitu changu.
ya mwaka jana.
Hapo umenibania wewe. Nitaenda kwenye kudai hati miliki. Maana ngoma yangu amechukua yeye. Mimi mwenyewe hata sifaidiki nayo.
Yo, yo.
Na nasikia unapiga kwenye klabu. Sasa jamani mimi.
Unachana utamu, watu wanakubali meiti. Bana fresh sana. Tumetoka kwenye singeli, ni mziki ambao unalaza peke yake, ni mziki ambao sasa hivi hata kwenye maharusi unaleta vibe zake.
Kabisa.
Piga nyimbo zote kwenye maharusi, taarabu nini, lakini ukipiga singeli kidogo unamkuta mtu. Sasa hivi mziki huu umeenda kukubalika mpaka Afrika Mashariki nzima na unajulikana kabisa ni mziki wa, ukiuliza mziki wa Tanzania mziki gani sasa hivi tumepata jina la singeli ndio mziki wa Tanzania. Umenifahamu sijui. Kwa hiyo uko vizuri na tuwashukuru wale ambao wameweza kuichagua hii. Kama hujui utajua.
Hujui?
Utajua.
Ukitaka utajua, usitake utajua.
Utajua. Ila naye ana vigongo ndani, ana vipande.
Nani?
Huyo kama hujui utajua platform, si ndio?
Platform. Na ametoa singeli hiyo moja tu.
Ah, na yeye.
Ameshirikiana na nani, MC Bala.
MC Bala.
Toka kutoa hiyo singeli basi. Hiyo moja tu, mpaka sasa hivi bado hajatoa singeli nyingine. Ni mwimbaji wa muziki, tota muziki wa Bongo Flava.
Okay. Au ameenda kujaribu huko kidogo.
Lakini huku alikuja huku mara moja akachia kibao hichi, mpaka leo sijamsikia tena kutoa nyimbo nyingine za singeli.
Mbona uko vizuri jamani, na atoe chengine bwana. Na atoe chengine.
Labda akushirikishe wewe.
Sawa. Mimi nakubali, si mpunga upo.
Wewe najua tena mpunga huu
2026 tuna malengo.
Muhimu
wacheje.
Hata soda hainywewi hapa.
sasampa.
Eti mpunga wa cheju.
Tuende kwenye happy birthday, au sio?
Tuweze. Wengine wana kijibaridi. Utakuja kuwaua bure na maji baridi ya kushtukiza mtihani.
Ndio. Kweli.
Ana una siku ya furaha, kumbe siku hiyo inageuka hiyo. Usifanye masiara. Na wengine unaambiwa ukijiandaa na dumu la maji uandae na nguo. Ya kumpa, sio unamwagia maji tu.
Na sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaandaa siku ya kuzaliwa birthday, wengi wanakuwa kwa ajili ya maslahi. Ili wapate zawadi, wapate nini, wapate nini. Lakini tunakoelekea sasa hivi mtu akisema bwana na sherehe zangu za birthday, wachache sana ambao wanakuja kukupa zile zawadi.
Ala. Kweli.
Wanajua kabisa kabisa, huyu sasa ndio hivyo. Lakini kuna wengine wana siku zao za kuzaliwa kweli. Kuna wengine wanabuni tu ili mradi apate ile si hususan kwenye masuala ya vikundi vikundi. Kwa mfano mtu anaona kashatoa sana, kashafanya birthday za wenzake sana. Yeye mwenzangu na mimi, anaona mimi siku zenyewe zitakaribia, pengine nitakuwepo au hata sipo, ngoja na mimi nijibandike.
Anazaliwa hata hajafikia.
Siku za kuzaliwa hazifiki inakuwa hivyo.
Kwa hiyo sisi hapa Chapuo tunachukua hata za wale za kujibandika zile. Maana wengine hapa kila siku tunasikia ndo wao.
Nakwambia.
Unamkumbuka Hadija Joka Jeusi, kila mwezi alikuwa anazaliwa paka cha tabu, kila siku anazaliwa.
Paka cha tabu swahiba wako mpaka siku ukamwambia aje na tarbisi.
Nikamwisho nikamuuliza bwana, siku nikamwandika ndani ya mwezi nimezaliwa, nikamwambia tarehe fulani ulisema umezaliwa.
Ile kiboko, ile kiboko.
Anakusikia mwenyewe.
Sisi wajue tu kwamba tuna note. Manake mtu anaweza akasema hapa leo nimezaliwa. Wewe umezaliwa sawa.
Tuwaachie wale ambao wamezaliwa kweli siku ya tarehe kama hii, ndo maana ya birthday.
Kabisa. Birthday, siku ile yako ya kuzaliwa.
Umenifahamu Ya kuzaliwa.
Maana mwingine mtu anakuambia amezaliwa jana. Aliyezaliwa jana si jana hiyo imepita.
Jana siku kulikuwa kuna tarehe yake.
Jamani, tupigie simu. Si tunachotaka hapa kwa yule ambaye amezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza Januari 7 miaka kadhaa iliyopita. Lakini wewe ambaye unajua hivi sasa hivi mke wako tayari ameshakupa taarifa kutokea hospitali zetu za kitaifa na kimataifa. Tunajua hospitali zetu nzuri, wodi wa wazazi. Dr.
Na mimi nataka mfanye kitu kimoja.
Mwinyi ameweka mambo mazuri.
Imagine kwamba katika wiki inayokuja, wiki inayofuata, hebu tukamtafute mtu ambaye amezaliwa siku ya tarehe kama hii ya leo, mtoto kama ya leo hospitali fulani.
Ndio. Wapo. Hivi tunavyozungumza wapo.
Kwa hiyo amina mchezo tuache kazi siku tukamtafute yule mtoto ambaye amezaliwa leo. Usiku wa jana madokta wamefanya kazi kubwa je.
Kabisa.
Tuwapongeze katika hospitali zetu. Hospitali zetu sasa hivi ziko vizuri. Ukiangalia hospitali za
Naam.
Sana.
wilaya, za mkoa, ziko vizuri nyingi sana.
Ndio.
Mimi kama mimi sasa hivi kidogo nimehamia Mwera kule, Mwera Pongwe. Hospitali ya Mwera Pongwe ile ni nzuri tu kabisa. Japokuwa kama toka jana juzi hatujapata umeme kule. Tunaambia shirika la umeme kule kidogo tunalala kiza. Mwera Pongwe kule kuna sehemu kidogo hatupati umeme.
Poleni.
DJ ana mzazi.
Umenifahamu, mimi nalichomekea hapo hapo.
Na mzazi Mwera Pongwe.
Mwera Pongwe kule. Kwa hiyo tufanye siku tuwapate wale watoto wawili watatu. Leo tulitembelea hospitali fulani, tumepata watoto fulani, mamake fulani kazaliwa tarehe kama hii ya leo.
Tena inapendeza hiyo.
Iwe kama surprise, kwa sababu mwaka mpya huu mambo mapya.
Kabisa.
Kuna kipindi kile cha mwaka mpya, kuna sehemu usiku watu wamezaliwa, nikana natamani ningalikuwa na uwezo wa kupita kwenye hospitali niwapate watoto waliozaliwa ndani ya usiku wa mwaka mpya.
Hapo ukatoa
Mkesha.
Lakini ZBC tulikuwa tuna mambo mengi hapa.
kijizawadi. Ni kwa mambo mengi. Lakini natamani sana wanachapuo siku ya Januari 12. Tungempata aliyezaliwa Januari 12 64.
Sasa hiyo kazi.
64.
Wanatusikia.
Wapo wazee wetu. Wapo mbona? 64. Yaani mapinduzi yanafanyika, yeye kule ndo
Yeye ndo anazali.
Watu wanaleta mtu. Wapo Father, kazi hiyo ifanye, tunakupa wewe, imepita hiyo.
Na wengi wao wamepewa haya
Father anachukua hilo jukumu, wazee wenzake.
Hamna, mimi kazi yangu
majina.
Si ametuambia
DJ.
Wengine wanaitwa Mapinduzi, wengine wanaitwa Jamhuri.
Hiyo. Mimi kwenda
Ndio.
Hayo
kazi yake
mimi
majina yao.
udj.
amina mchezo nikwambia kweli, mimi unionea hivi hivi kutoka kwenda kumfuata mtu hivi hivi na hivi, siwezi, nakuwa nacheka tu.
Chapuo.
Utaelekeza uso nyuma, utageuza kichwa.
Hata siku moja.
Dida, si wapo wazee wetu, wapo.
Oh, wapo
Wapo, wapo.
Januari 12, yani yeye tukiwa tunazungumzia miaka 62, basi na yeye siku hiyo anatimia miaka 62.
kabisa.
Tunawatafuta na tutawapata japo wawili watatu.
Na kama wapo wazee wao ambao wako hivyo watu basi watupigie simu,
Watuambie.
Au watume message
watupate.
Siku hiyo watuambie, tunaweza hata wanachapuo na kuwatembelea.
hapo.
Wamezaliwa siku muhimu, siku ya vita, siku ya mapambano,
Kabisa.
Toa namba zako watu wakupigie.
siku ngumu.
Na
Za
Jamani, kwani namba si
watatuma
studio, za
hii?
message kwa namba za studio.
studio.
Haya jamani, tupigie simu kupitia 0778365656. Piga simu tuambie nani amezaliwa huko. Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi? Huyu ameondoka haraka haraka jamani, kupitia 0778 365656. Tupigie simu tuzungumze kwa pamoja. Nani amezaliwa tarehe kama ya leo ya Januari 7 tunavyozungumza miaka kadhaa iliyopita, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Ya hanywi pombe lakini atalewa. Sasa unalewaje hivi kama hunywi pombe?
Atalewa.
Father.
Unaliwa kwa mapenzi, kwa raha zilizokuwepo na mambo mengine.
Hiyo ya mwanzo.
Kwani ulevi unavyofikiri lazima utumie vitu vile vya burji burji?
Jamani nimeuliza taratibu.
Ulevi sio lazima labda utumie vitu vya burji burji.
Haya, ehe.
Unaweza kumkuta mtu yule kalewa tena mapenzi, pengine
Kalewa
Kalewa na
kalewa kama kwa raha, kalewa kwa utamu,
mapenzi, kalewa huba.
Kalewa.
kalewa kwa kutokana na uzuri sehemu ulivyo. Sio lazima ndo amekwambia hapo.
Sinywagi pombe lakini nitalewa.
Lakini umenelewa raha
Mchalewa.
Raha.
za ile sehemu na ile birthday ilivyo, mambo mengi. Unajua wakati mwingine unapoenda kwenye mashughuli, wakati mwingine kuna vitu unavipata.
Amepelekwa sehemu nzuri.
Sio lazima kwamba uende kule kwa lazima uwe unatumia vitu vile bia tamu. Umenifahamu eh? Haiwezekani. Wengine wanakwenda kule wanakunywa tu maji ya kawaida, pengine kuna soda zao, kuna juisi.
Ndio.
Sio watu wote wanakwenda kule wakawa lazima atumie vitu vile, na wengi wanatumia vitu vile, wengi baadaye huwa wanaharibu shughuli kwa sababu wanachanganya juisi, nazi, pilipili, ndimu.
Kwa hiyo kweli Kwa hiyo Kwa hiyo pia tunawaambia watu wasiwe na dhana kila ambaye wanamkuta baa akijua kwamba anaenda kupiga mchuzi.
Anaenda kupiga moto moto.
Ndio.
Wengine wanakunywa tu maji ya kawaida.
Hilo sina, hiyo sina uhakika.
Ndio.
Yeye ndo amesema tena saa hizi tena ananikatalia jamani. Father, tutumie ujumbe mfupi. Kigeugeu huyu. Tutumie ujumbe mfupi kwa upande wa kupokea simu kidogo, mambo yetu hayapo sawa hapa, lakini kupitia 0658249022 Dida, tusomee ujumbe mfupi kwa wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo. Hebu tupia ujumbe wako huko, baadaye tutarudi hapa.
Wakonekwe.
Wakonekwe. Haya, huyu hapa Beka akiwepo kule kwa Mabata anampongeza mtoto wake Juma Ali kwa kutimiza miaka 5. Mungu amjalie kila laheri. Nikiangalia nyingine hii hapa kutoka kule Mwanza ni Elias anasema anampongeza kaka yake mpendwa Jacob kwa kutimiza miaka kadhaa. Kila laheri.
Jacob huyo.
Nikiangalia nyingine hii, nikiangalia nyingine kutokea kule maeneo ya Mfenesini, Juma Pande anampongeza mjukuu wake, anamtakia kila laheri, mafanikio mema na Mwenyezi Mungu amwepushe na shari za walimwengu.
Amkubali.
Haya, asante. Nikiangalia nyingine, huyo hapa ni Tatu Makame akiwa kule maeneo ya kusini mwa kisiwa hiki cha Unguja, kuniambia ni wapi. Kusini ni kubwa sana, lakini anasema yeye anampongeza mtoto wa jirani yake kwa kutimiza miaka 4, anamtakia kila laheri.
Ndio.
Lakini meseji nyingine nyingi ni kuwapongeza tu wale wote ambao wamezaliwa Januari 7, wakiwa wanatakiwa tu heri ya kuzaliwa na maisha mema. Nimemaliza.
Hapa bana kuna message, kuna mshikaji wetu mmoja Botito anapatikana kule maeneo ya Chuini, anasema ongereni kwanza wanachapuo.
Mm.
Amepongeza dada Asha hapo.
Asante. Asante.
Asema bwana, mbona yeye yupo kimya sana?
Mm.
Ambaye ataongea tu.
Dasha yupo.
Huyu mama mipango anaitwa huyu.
Anaweka
Mimi nipo katika zile sekta za kupanga panga.
Huyu mama mipango lakini
Manake katika kuzungumza lazima tupishane.
Kabisa.
Hadija kasema mimi nanyamaza.
Kwa hiyo Botito
Amina kasema na nyamaza, lakini ukifika wakati wangu wa kusema nitasema.
utaongea, usio na wasiwasi.
Mm.
Mambo kwa awamu, na awamu kwa zamu.
Nakubali. Huyu hapa anaitwa Tuntu Black.
Asante, asante.
Tuntu maarufu sana mshikaji PDG huyu.
Mm. Okay,
Anapatikana pale maeneo ya Mkapa Road 11 KJ Mtoni pale. Asa bwana DJ Faza tuko pamoja.
PDG.
Leo anampongeza Kalimwage kwa kuzaliwa siku kama hii ya leo.
Kalimwage.
Manake namwangalia huyo Amina nilipotajwa ile jina alivyoacha mdomo wazi.
Hilo jina vipi kwanza?
Manake ndio ananifanya mimi nicheke sasa hapa.
Yaani jina lake?
Kalimwage.
Kalimwage. Lakini
Ndio jina lake halisi ama ni umaarufu?
Ni jina lake hilo, sijui kama ni, lakini
Aha.
kuna message nyingine huku kwenye upande wa WhatsApp.
mwenye umo ameandika Kalimwage.
Anaitwa Kalele kutokea kule Pagali.
Pagali.
Anampongeza mama yake kwa kuzaliwa siku kama ya leo.
Hongera.
Hongera mama yake Kalale kutokea huko Pagali. Lakini anasema ametuma pia message, imechelewa kuiona, kuhusiana na ile mikasa Uswahilini tuliozungumza.
Ndio.
Anasema kuna siku mkewe aliazimwa na shoga yake bedsheet kwa ajili ya kumrusha roho shoga yake. Jamani, mpaka bedsheet shuka.
Wait shit. Shuka shuka la chumbani.
Sasa
Adija nani mna mchezo lijui?
Analijua.
Ma umeshangaa.
nimeshangaa.
Jambo kubwa.
Jamaa kazungumza box up.
Nimeshangaa.
DJ kakata rufaa.
Amekata rufaa.
Sasa bedsheet hii shida hii.
Cha mdogo tu.
Jamani.
Sasa linarudi ile bedsheet inakuwaje?
Linafuliwa kwanza.
Jamani tumezidi.
Basi tumalizie
Mi Amina
Huyo
chapuo.
niseme
kazidi huyo.
Huyo amezidi kweli kweli.
mimi
Na wewe kweli unatoa bedsheet kabisa.
Ami labda nimgaie.
hutoi.
Kwanza hilo nililolalia mimi kwa sahau.
Bora umpe pesa kanunue lake jipya.
Mimi nakupa jipya au kama ninalo jipya nitakupa.
Jipya lakini nilokuwa
Unampa.
Hilo moja kwa
nimeshalalia.
Kuna vitu siri kabisa ndani.
moja tena.
Kabisa.
Hasa bedsheet alafu ufue nirejeshee tena.
Kisha tena sio unalalamina peke yako.
Jamani.
Wanataka tuseme nini hapa?
Hebu mtu kwani ulilala na shoga yako?
Sasa yeye anaenda kumrusha roho nani?
Maana anasema anamrusha roho shoga yake. Kwani shoga yako?
Labda akianika.
Mimi na wasiwasi hapo kutakuwa kuna kitu, kwa sababu hawezi kwenda kuazima betishiti kwa Amina Mchezo ili kuja kutandika kwangu. Pengine nitakuwa na wasiwasi huyu mume wangu sijui kama haendi kwa Amina Mchezo. Sasa akija
Kwani mnayajua?
Mm.
ataniuliza ili betishiti umelipata wapi, mimi nitapata maana. Huyu kaenda kuazima kwa kutafuta kitu.
Mm.
Tuelewe kwa fikra zangu mimi za haraka haraka.
Mm.
Kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Au labda wakati wa kuanika, si unajua watu wengine wanaanika nguo nje.
Au mi nilichofikiria kwa haraka haraka, labda huyu dada tuseme hana mume, amepanga, anasema anamrusha roho shoga yake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sisi tuna tabia, yani mtu ukiona kama hivyo mtu ana mume ana chumba chake, tunakaribishana chumbani.
Unaingia shosti.
Kwa hiyo yeye labda alitaka ile kutandika pale tena amkaribishe shoga yake karibu, lakini
Hapana, kuna kitu hapo.
DJ kakiona.
bedsheet jamani,
Kuna kijambo.
Hata na mie kwa mbali naona
hatari.
Huyo shoga yangu sisi mwingizi tu ndani.
hapo pashaibiwa mtu hapo.
Vipi hali? Karibu karibu, kaa hapo.
Kazi imeisha.
Kuna lazima kuingia ndani.
Yeye ndo anataka ingie kusudi akaone bedsheet.
Pashaibiwa mtu hapa.
Huyo kuna kitu.
DJ, pashaibiwa mtu hapa.
Na wewe uliotoa hilo bedsheet hilo, jiangalie.
Hiari yako.
Kaja kuliazima hilo, pengine kuna kitu angetafuta.
Unatoaje bedsheet? We bora.
Pengine hilo bedsheet unalala na mume, pengine ndio anakufanyia yale mambo aliyozungumza.
Tena inakuwa hela inakuwa mle akinto.
Umelitandika tu ugomvi, mume hakutaki.
Ndio.
Bora niende kwa mimi na mchezo mie.
Kabisa.
Ushapigwa bonge zile zohali.
Na huku kuna bedsheet. Tafanyaje sasa?
Tena nzuri.
Na shalitandika.
Tuze.
Amina bwana, kabla ya kwenda kokote, msiende kokote kwanza, nataka nizungumze.
Hatari kweli kweli.
Unataka kuzungumza? Kuna samahani kidogo Asha, kabla hujazungumza, kuna Cholo kutokea kule Darajani kwa Bisada anasema na ndugu yake ametimiza miaka 12, anaitwa Nasra Salum, anampongeza sana, wametutumia kwenye message huku. Sisi kokote kule tutakwenda sambamba. Hongera Nasra kwa kutimiza miaka 12.
Okay.
Na mimi nimpongeze jirani yangu kwa kupata mtoto baby boy kwa siku ya leo.
Hongera jirani yetu.
Unakumbuka tarehe mosi nilimtangaza baba yake. Kwa hiyo leo baba akaleta mtoto. Kwa hiyo hongera bwana kwa kuleta baby boy. Mungu amjalie mtoto awe mwema,
Amina.
Aishi katika maadili mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Na vizuri kazaliwa ndani ya shamra shamra za sherehe za Mapinduzi.
Amin.
Kabisa.
Ndiyo kabisa.
Kitoto kitakuwa kimwana mapinduzi hicho.
Kabisa.
Kitoto chetu. Tuwasindikize DJ wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza Januari 7 miaka kadhaa iliyopita, lakini leo hii pia wamezaliwa, nasi tunawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu wenye kheri na wao.
Ile na watoa auti alafu
Akisha
Kimbia.
nauliza kwani yule mtu yuko wapi? Nilikuwa mna safari.
bwana, hii nyimbo ameniomba bosi wangu RC DC Rajab.
DC.
Ameambiwa DJ Faza naipenda sana nyimbo Hisani Yangu.
Kabisa kabisa.
Na sio yeye tu. Hii nyimbo hata mimi mwenyewe inanipenda.
Inakupenda.
Inanipenda.
Inakupenda na wewe unaipenda.
Lakini pia kuna wengine pia wanaipenda.
Mimi mwenyewe naipenda.
Maana yake nini? Usisubutu ukasema kwamba natenda hisani kwa kutegemea ulipo hisani.
Kabisa.
Kabisa.
Unaweza ukatenda hisani ukalipwa mabaya. Na katika ulimwengu huu usitegemee utapendwa na kila mtu.
Tena. Naam.
Swadakta.
Umenielewa eh? Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia, lakini wewe ishi kwa mazingira
Kama uliojipangia
ya Mwenyezi Mungu.
Yako mwenyewe ambayo
mwenyewe. Kabisa.
Umenifahamu eh?
Mwamini Mungu tu.
Anayekupenda wa kwako, asiyokupenda wa kwako. Kuna siku yule asiyokupenda atakupenda tu.
Naam. Kabisa.
Umenielewa eh?
Na mtu.
Uhakika wa DJ.
Kabisa yani.
Iko siku asonipenda atanipenda kweli.
hakika.
Ndio.
Atakupenda tu.
Na watu
Kwa
Nasikia
wengine.
sababu ngoja nikwambie kitu.
naisubiri hiyo siku.
Ngoja nakupeni dawa moja. Katika maisha kama kuna mtu unahisi wewe hakupendi. Mfano mimi Amina Mchezo anacheka na mimi tu kwenye uso, lakini rohoni mwake hanipendi.
Mfano huo.
Mfano tu.
Mfano, umenifahamu eh?
Ndio.
Mimi nitafanya mbinu anipende yule, sio mimi nimchukie.
Kweli.
Umenifahamu eh?
Wewe tengeneza mpaka nikupende.
Yaani nataka nitengeneze mpaka anipende.
Ndio.
Umenifahamu? Tena namsubiri siku Amina Mchezo na shida, mimi nataka nimsaidie.
Kabisa.
Umenifahamu?
Chapuo.
Ndo anataka kuni ana
Hayo ndo maisha.
Lakini unaambiwa hapo hapo.
Lakini subiri, lakini la mwisho, umenielewa eh? Usikaribishe vitu kwenye nafsi yako vilivyokuwa havina msingi.
Kabisa.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Naam.
Barabarani Amina Mchezo unapita na watu wangapi wanakujua?
Hakujui.
Hawanijui.
Au wanaokujua wengine si unasalimiana nao tu. Sasa hizi umemaliza,
Basi.
Hao.
umepungukiwa na nini?
Hakipo.
Namna.
Kwa hiyo baki na mazingira ya kwako kwenye nafsi
Hujapungukiwa.
Mwamini Mungu.
yako. Basi.
Mwache na apate.
Dasha, tuendelee.
Ndio naambiwa hapo hapo wanamsubiri Amina akiwa apate shida umsaidie, lakini kumbuka fanya wema uende zako.
Usingoje shukurani.
Maana yake inawezekana Amina akapata shida ukamsaidia kweli.
Mimi nitamshukuru Father akinitendea wema, nitamshukuru.
Ukamshukuru, yani umtendee baya moja tu basi.
Asubiri simu yangu.
Katika maisha bwana, mama mipango ndio inaanza hapo.
Aha, lete vitu.
Katika maisha bwana, usitegemee kutenda si kutendewa. Ushafahamu eh? Sio mimi nimemfanyia Hadija nikasema labda nikija kukutwa na mimi shida Hadija atanisaidia.
Hadija ataniona.
Maana yangu ilikuwa kwamba namsaidia Amina Mchezo ili ajue mimi nafsi yangu simchukii. Sio maana kumsaidia kwamba ile na namsaidia sitaki kuona kutangazie.
Yeye anataka ananisaidia ili nimpende.
Umpende.
Umenielewa eh? Hiyo ndo mantiki na ndivyo ilivyo kwenye dini.
Umenifahamu eh? Kwamba yule ambao unahisi wewe hayuko sawa, kwa sababu hata
Kuendelea kutoa
Ubaya kwa
wewe endelea kutoa msaada na
msaada.
wema tumeambiwa.
wala usitangazie.
Ubaya kwa wema.
Ndio.
Umenielewa eh?
Kweli.
Umenifahamu maana yangu hiyo?
Kabisa.
Mama mipango. Kwa hiyo hapa baba mipango.
Baba mipango.
Yaani hapa ngoja ya fadha.
Jamani, fanya tukapike.
Yaani mimi nataka nikurejeshee, lakini tusibishane.
Leo tusipike bora. Leo tusipike maana pana baba mipango.
Kwa sababu ukisema kuna watu wengine wana sio wa kubishana nao.
Mantiki yake ushaielewa mpaka?
Nishaielewa mantiki yake, lakini bora tuende kwenye mapishi. Baada ya mazungumzo yote tunapika, tunakula.
Twende tupike.
Tupike.
Lakini
Tule.
Manake tunaambiwa
Kwa hiyo hisani yangu imeniponza.
kabisa, lakini heshima ndio.
pole.
Sabaha Salumu amezungumza vitu vingi humu.
Kabisa kabisa.
Na unapotenda hisani usisubirie shukurani.
Asante sana.
Kabisa.
Ndio.
Na ndo ile inafanana na wewe, tenda wema nenda zako. Zote nyimbo hizo.
Usingoje shukurani. Asante sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kule wilaya ya Kati Unguja mkoa wa Kusini, DC Rajab Ali Rajab. Wenyewe tunamuita DC Roja.
Mshikaji wangu huyo.
Si Roja yupo na
Kijana wetu,
Maskani yake pale maeneo ya Shauri
sie
mpambanaji wetu.
Moyo kuna maskani moja inaitwa Colombia.
Maskani yake.
Alafu kuna maskani nyingine inaitwa JB. Maskani zake hizo. Na siku hizi namba zangu hana.
Ziko vizuri. Utapata.
Zamani ilikuwa kidogo, alhamdulillah. Faza vipi unaona kama umechoka choka hivi?
Anakutoa.
Si haba, hana roho mbaya.
kabisa.
Ukimfuata hana roho mbaya Rajab. Kama anacho
Tunamuelewa.
Mzungu wa roho.
anakupa.
Ana khiana, anakupa, anatoa, mashallah.
Mzungu wa roho. Na leo nitakucheki kidogo.
Utanicheki mimi?
Nitamcheki yeye.
Nilijua. Twende tukapikiwe tule.
Haya, tukienda kupika bwana, leo tutapika samaki wa kukaanga kwa mayai ama wanaotiwa mayai.
Asante.
Mahitaji: kwanza, samaki lazima awe samaki wa vipande, ndio inakuwa mzuri. Lazima awe yule samaki alionona wa vipande. Unachukua samaki wako, unamkosha vizuri, unamtia viungo, chumvi, thomo, tangawizi, pilipili kama ya kawaida ama pilipili manga, vyovyote. Wengine wanakuwa hawapendi pilipili ya kawaida, wanapenda pilipili manga, ama wengine hawapendi kabisa. Lakini hapo hapo kwenye viungo vyako unaweza ukajalizia na viungo vyako mwenyewe ambavyo vile vizuri vizuri ambavyo unasema mimi nikitia kitu hichi lazima kitu kiwe pambe. Bila kusahau na ukali. Wengine wanaweza wakatia ndimu, wengine wanaweza kuchukua ukali ule wa nini, ukwaju ule. Wanaweza wakauchemsha alafu wakauchuja, wakatia, wakapata ule ukwaju mzito mzito. Inategemea na kitu gani ambacho wewe ama ukali gani ambao wewe unautaka. Ukimaliza kumuunga samaki wako, ushampara vizuri, vitu ushamenya, ushatwanga, unamroweka kwanza na samaki ili awe mzuri. Katika kumroweka, umtie ndani ya friji, sehemu sio sehemu ya kugandisha, kule juu kabisa. Unaweza ukamroweka, inategemea na time zako unazotaka kupika. Kama umerudi kazini umechelewa kama mimi, unaweza kumroweka ukifika tu unamtengeneza, unamroweka, unafanya shughuli zako, baada ya dakika 5 tayari. Lakini kama upo nyumbani tu unaweza kumroweka mapema kama nusu saa nzima, ili vile viungo viingie mpaka ndani kabisa. Unamtia ndani ya friji lako mwenyewe. Ukishamtoa sasa hapo, unatafuta unga wa ngano. Unga wa ngano unauchunga ule, wengine wanasema unauchekecha, unauchunga. Ukimaliza kuuchunga unga wako wa ngano, unaweza ukaweka kwenye, wengine wana sinia, wengine wana ungo, unaweza ukaweka hapo kwenye sinia ama kwenye ungo. Unatafuta na mayai yako mabichi. Mayai yako mabichi unapasua vizuri, yani unapiga kama vile unataka jinsi ya kuchoma, kama vile unavyotaka kuchoma katlesi.
Cutlets.
Tayari samaki wako ushamroweka vizuri, kasharowekeka vizuri, unamtia, unamgaragaza kwenye ule unga wako. Ukimaliza kumgaragaza kwenye unga, unamtia kwenye mayai. Tayari mayai ushapiga vizuri, unamtoa. Ukishamtoa unaenda kuchoma katika karai, unachukua karai lako mwenyewe, unahakikisha mafuta yamepata moto. Unamchoma, ukimaliza kuiva, unamtoa. Tayari pishi letu kwa leo. Na pishi hili kuna unakumbuka kuna siku nilipika kachumbari ya mayonnaise. Ukimtia kachumbari ya mayonnaise ile nilioipika siku za nyuma, inakuwa vizuri sana.
Unatafuta na vichipsi vyako kidogo, unakula fresh tu, unatafuta na juisi yako unashushia. 2026 una malengo, lakini juisi unatafuta. Manake wengine wana malengo lakini wanakuambia mimi sitaki kununua soda wala juisi. Mwili haujengi kwa matofali bwana.
Jamani.
Lazima ujipendepende kidogo.
Haya, asante. Sisi tunaenda kula samaki wetu wa mayai. Na uzuri umle kwa chakula gani?
Hapo ndo Amina umelala?
Huu ni samaki. Huu ni samaki.
Nakwambia unaweza ukatafuta vichipsi vyako kidogo na ile kachumbari yetu tulopika ya mayonnaise, ubwabwa unaenda, lakini ni vizuri.
Ah, yani kama ubwabwa nini haendi?
Yaani hilo neno ni vizuri kwa sababu ndo tunasema tunajipenda.
Okay. Maana wengine vichipsi labda ataona shida, kuna ubwabwa nyumbani.
Ubwabwa unakula lakini lazima upate na kikachumbari kidogo.
Ehe. Samaki ubwabwa bwana. Haya jamani, tuwe zetu, tuwe zetu.
Haya bwana, nimepigiwa tangu enzi hizo kwenye ipi kali, kama ujui utajua.
Ila bado anayo.
Muda.
Naamini tabasamu hili sisi tunaondoka kwenye chapuo, lakini tabasamu hili bado tunakuachia huko uliko, uwe nalo, uendelee nalo na ulibakisha mpaka kesho. Mungu akipenda tutakutana tena kuanzia muda wa 4 kamili. Si dakika zetu 120 zimemalizika. Mimi ni DIDM mamake Hassan, Hadija Hassan. Mimi nikwambie kesho nayo siku, usisahau jamani kutembelea maonyesho Nyamanzi. Yale ni ya kwetu.
Kabisa.
Maonyesho yetu hayo.
Tumekewa sisi bwana. Mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Tuonane ama tusikilizane kesho panapo majaliwa, lakini kwa wale wenye ving'amuzi vya Baiti saa 8 leo mchana tukutane ndani ya Baiti.
Mimi naitwa DJ Faza. Tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kwanza kipindi salama na kumaliza salama, ila nimefurahi na pishi la mama hapa. Hata mimi mwenyewe nikifika nitaenda kujaribu kulipika hilo pishi, mambo yaweze kwenda kuwa vizuri.
Amina chungwa nacho lijenge.
Kikubwa zaidi, mapinduzi daima,
Achungwa na chapatishi.
Daima.
mapinduzi,
Daima mbele,
Daima.
mapinduzi,
daima mbele.
Daima.
tutalinda.
Tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa.
Tutatetea kwa maslahi ya taifa.
Potelea mbali.
Mungu tusaidie.
Ewe Mungu tusaidie.
Siku hizi hamna ile potelea mbali eh?
Alivyoarusha. Hakuna potelea.
Hamna, Mungu tusaidie.
Hamna ipotelea mbali. Ewe Mungu tusaidie.
Maana umeona alivyoyapotelea mbali. Siku hizi kuna Mungu tusaidie.
Kwa hiyo naye kaenda nayo.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo sasa hivi hapa
Sasa hivi unakuja Mungu tusaidie.
Ndio jambo la msingi la kumwomba Mwenyezi Mungu.
Jamani, sisi tunashukuru sana kuanzia saa 4 kamili hadi wakati huu hatuna la zaidi wanachapuo hapa. Tulikuwa kama kawaida yetu tunafanya yetu kwa raha zetu, watu wanne kama milioni 4. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa pamoja na sisi, waliotupigia simu, waliotuma ujumbe mfupi, lakini kwa wewe ambaye uko ofisini kwako kama DC Roger umetulia, lakini unatutazama ndugu
Kabisa.
mwisho kabisa tuwapongeze
zako.
Tunavyoonekwa.
walikuwa hapo nyuma ya kamera ambao ndio walikuwa tung'arisha sisi tukaenda vizuri, na leo sihaba nimekonekwa vizuri.
Kabisa kabisa. Mama Waida. Naam. Umekonekwa.
Umekonekwa.
Mashallah, na kapelo lako hilo juu umetia hiyo herufi A, mbona A hiyo na wewe jina lako Mwarami?
Erini.
Mbona hiyo A hiyo?
Sasa Amina, mbona
Erini.
Hiyo si
unamtafutia la kuondokea?
mbona kama Amina hiyo. Jamani, mimi naitwa Amina binti Mchezo, kesho na usiku.